Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. 2025 kujengwa, kuimarika na kuzidi sana kuifanya kazi ya Bwana. Naomba tukae. Sasa ujenzi unaendelea. Bwana asifiwe. Na ujenzi wa leo tumepata fundi. Mungu ametujalia katika wiki la wanawake kupitia busara na hekima za viongozi wetu wa idara pamoja na mshauri wao, wametuandalia chakula kizuri sana jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mabango yetu hapo yanasomeka. Utaona pale, si mnaliona ile bango eh? Mnamwona mwenyekiti pale amependeza. Tuna mwenyekiti pale, alafu tuna mnenaji, alafu mama yupo pale na mchungaji. Lakini mada yetu inaitwa nini jamani? Tunaweza kusoma pale, stress management. Sasa mjenzi ambaye Mungu amemwandaa siku ya leo, mtumishi wake mama huyu, mimi nimetumika naye miaka mingi. Mungu alinipa neema pale kanisani walikuwa na idara yao ya umisheni, nafikiri katika ilikuwa ni kanisa ni wanawake. Wanawake wao waliamua kufanya umisheni Rukwa miaka ile ya nyuma, na wakawa wanakuja kwetu huko, lakini umisheni ule walikuwa wanaufanya mbali sana na mjini, panaitwa Kirando. Kule Kirando unavuka tu ng'ambo ya pili unaenda Kongo. Kwa wakawa wanakuja hapo, tukafahamiana na wakanichagua mimi ndio kuwa mhubiri wao wa mikutano ya vijijini miaka ile tumetumika. Kwa nilimfahamu miaka hiyo. Miaka ile mimi nilikuwa bado kijana kijana, sijui nilikuwa ni katibu wa jimbo kama sio wa section. Lakini niliona moyo wake wa utumishi, na Mungu akawa amempa neema ya kutumika kwenye idara zetu za kitaifa. Kwenye idara mojawapo ilikuwa ni idara ya umisheni ya miradi. Ametumika kama mtaalamu na idara ya miradi ya TAG ilikuwa inahitaji watu wenye ujuzi na utaalamu ili waweze kuisaidia idara isimame, kwa sababu ilikuwa mwanzoni katika uanzishwaji wake. Kwa hiyo amekuwa msaada mkubwa katika kanisa la nchi. Asifiwe Kristo Yesu. Mbona muitiki vizuri? Na ametumiwa na Mungu katika makongamano makubwa, kongamano la wanawake pale Dodoma. Mwaka ule mimi sikuwa nimebahatika, na mimi nilipata fursa ya kuhudhuria makongamano kadhaa ya wanawake, lakini somo hili ambalo atatufundisha leo alilifundisha pia kwenye makongamano hayo. Bwana asifiwe. Sasa mwanadamu ana maeneo makuu matatu, tuna mwili, tuna moyo, tuna roho na tuna nafsi. Haya ni maeneo ya muhimu sana, na yeye atakuwa anazungumzia eneo mojawapo katika hayo yote yamkini, lakini tunatamani tujione na tupate uwezo wa ku manage, sijui Kiswahili mnahitaji, kukabiliana na msongo wa mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utafahamu vile ambavyo atatufundisha kwamba somo hili ni la muhimu. Of course ni la matumizi ya kila siku inapoitwa leo. Asante sana mwenyekiti wangu pamoja na kikosi kazi chako pamoja na mshauri.
Na asante pia kuona kwamba mtumishi huyu anaweza kusimama hapa na kusema neno na sisi. Tunawaombea wale ambao wapo njiani wawai ili anapoendelea wasipitwe. Nilikuwa naongea ongea kuvuta muda ili waje. Sasa naomba nitumie nafasi hii kukaribisha Mama Mgaya. Karibu sana katika madhabahu hii katika ili wiki wanawake, ili ulihudumie kundi hili. Nataka nikuahidi sisi tutakusikiliza kwa makini sana, na tukiwa na maswali basi utatupa muda tutakuuliza. Mama huyu anatoka hapo kanisa letu zuri la TAG kwa mchungaji Dr. Samuel Moleli Mburahati Kigogo, lakini anayo mengi ya kusema, atajitambulisha zaidi. Karibu sana mama.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi binafsi ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi ambayo Mungu amenipa ya kuweza kusimama mbele zenu. Na mshukuru mchungaji, mama mchungaji na baraza la wazee, viongozi wa WWK. Asanteni sana, Mungu awabariki. Na washirika wote ninawashukuru kwa kukubali kwamba wiki hii ya WWK tuweze kupitia hili eneo la kuangalia namna ya kukabiliana na msongo wa mawazo, stress management, how to manage stress. Ndio somo letu ambalo tutakuwa tunaliangalia. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa utangulizi ambao mchungaji amekwisha kusema. Ninaomba nisirudie alivyosema, ndio hivyo kwamba tulifahamiana huko nyuma, na ninamshukuru Mungu ameweza kuja Dar es Salaam na tutaendelea kuwa naye. Mungu amekuwa mwema, ni kitu ambacho sikuwahi kuwaza, imekuwa kwangu maajabu, muujiza, na tunawapa hongera watu wa Magomeni kumpata mchungaji huyu. Amina. Amen. Alikuwa mwema kwetu sana wakati tunafanya mikutano, akachukuliana na sisi. WWK tunatujua, tunaenda mahali hatujajipanga, tunaamua tu, tumefika pale tukambeba. Naye akawa tayari. Tumetumika naye sana vijijini huko, polini, kwa wachawi sana. Yeye anafahamu sana tu. Mungu akawa mwema, tukafanya huduma kule kama chama cha wanawake watumishi wa Kristo, na Mungu akatusaidia hivyo. Muda ukiruhusu huko mbele, labda huko mbele tunaweza tukaongea. Lakini leo tunarudi kwenye somo ambalo somo hili huwa linachukua siku 3 kulimaliza. Sasa nimepata shida ya kulirejesha, kulirudisha liwe dogo la kutufaa na kututosha kwa muda ambao tutakuwa nao. Naomba nimshukuru Mungu kabla sijaendelea. Baba, katika jina la Yesu ninakubariki, ninakutukuza, ninakuhimidi mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu. Jehova ndilo jina lako Bwana. Tuko tena mbele zako jioni ya leo. Tunatamani kusikia kutoka kwako mfalme. Tunatamani kuona Bwana unatuhudumia. Tunatamani kuona mioyo yetu inakuwa huru, nafsi zetu zinakuwa huru. Tunatamani kupokea msaada kutoka kwako katika maeneo mengi ambayo tunapita katika maisha yetu. Tunapokwenda kujifunza somo hili, tunakualika Roho Mtakatifu ukatuhudumie. Nami ninajiachilia mikononi mwako, ninaomba Bwana ukanitumie sawa sawa na uradhi wa mapenzi yako. Ni katika jina la Kristo namweka kila mmoja mikononi mwako. Amen. Amen. Naitwa Neema Mgaya kama ambavyo umeona kwenye tangazo. Na mshukuru Mungu nimeolewa, nina watoto wawili na wajukuu 4. Amen. Mjukuu wangu wa kwanza yuko darasa la 7. Amina. Amen. Sasa tunaanza kwanza kufahamiana kidogo, tunakwenda moja kwa moja kwenye somo. Somo kama ambavyo tumesema linahusiana na jinsi au namna ya kukabiliana na msongo wa mawazo.
Tukisema msongo wa mawazo tunaelewa. Siku hizi hata ukisema stress imekuwa ni lugha ya kawaida. Watu wote wanajua, hata asiye kwenda shule anakuambia sitaki stress. Mwingine leo nina stress. Tumeshalizoea, limekuwa letu. Lakini sasa natamani tu nikukumbushe kwamba msongo wa mawazo sio dhambi. Yaani ni hali ambayo huwa inamkuta mtu, inampitia fulani hivi. Sasa akiruhusu ikaweka kituo inaletaga madhara. Lakini akiruhusu ikafika kwake akajua jinsi ya kumanage, jinsi ya kukabiliana nayo, inakuwa ni kitu cha kupita, halafu maisha yanaendelea. Na katika mchungaji alianza vizuri sana, nimetamani na amenisaidia maeneo mengine sitapitia. Amesema mwanadamu ameumbwa katika mgawanyiko, kuna mwili, kuna roho, kuna nafsi. Sasa kinachoumizwa kwenye msongo wa mawazo, eneo ambalo huwa linaumia ni lile eneo la nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwenye nafsi kule ndo kwenye nguvu ya kufikiri, ya kuwaza, ya kuamua. Yaani kule ndo michakato yote ya maamuzi ya mtu huwa inafanyika. Sasa eneo la mchakato wa mtu wa kufanya maamuzi, wa kufikiri, wa kuwaza, likipata shida kidogo, kwa linaweza likaathiri mtiririko mzima wa kazi au maisha au afya ya mtu husika. Sasa tunajifunza hili somo ili tuweze kujua ni namna gani tunaweza tukakabiliana tusipate madhara yasiyokuwa na sababu. Hatusemi kwamba mtu aliyeokoka anaweza asipate msongo wa mawazo maisha yake yote. Hicho kitu hakipo. Tunapoishi katika mwili huu tunapitia mambo mengi. Ndio maana nimeanza kuambia kwamba msongo wa mawazo sio dhambi, lakini ukiipa kituo inaweza kukuletea dhambi, kwa sababu kuna zile consequences zake zile ndio mwisho wa siku inaweza zikakuletea shida nyingine sasa, yani likakupelekea, tutaona huko mbele. Lakini cha kwanza kabisa natamani tuuelewe, msongo wa mawazo unaweza ukampata mtu yoyote, kuanzia mdogo anayenyonya ana siku mbili tatu, na mtu mzima, mwenye cheo, asiye na cheo, tajiri, maskini, wote hali hizi wanapitia. Hata kama ni mchungaji, hata kama ni askofu, hata kama ni shemasi, mshirika wa kawaida, mtu yoyote anapitia msongo wa mawazo kwa namna moja au nyingine katika mtiririko mzima wa maisha ya kila siku. Amen. Kwa hiyo siku kikuta mchungaji amepata msongo wa mawazo, usije ukafikia amepoa. Amen. Yeye ni binadamu, kwa sababu hata wewe kuna wakati unapitia msongo wa mawazo, lakini wakati mwingine hujijui kama una msongo wa mawazo. Na wakati mwingine mtu ambaye ana msongo wa mawazo wa kiwango kikubwa, na ndio wale huwa wanajiamini, mimi siwezi kupata msongo wa mawazo. Nitapataje msongo wa mawazo? Sina stress, nimeokoka. Yaani hiyo ndio ujue kiwango chake ni kikubwa kuliko anavyodhani. Kwa sababu anatamani kujihami, anafikiri ni kosa kupitia hiyo changamoto anayopitia. Changamoto utaipitia, lakini tutaangalia nikipitia nafanyaje? Bwana asifiwe. Sasa mtu mwingine labda anaweza kasema haelewi msongo wa mawazo ni kitu gani. Nimekuwa nikibadilisha hii maana kila siku. Leo nimebadilisha kidogo. Kwa hiyo msongo wa mawazo ni ile hali ambayo inaweza ikampata mtu ikamfanya akahisi kuelemewa na mambo. Yaani anakuwa na vitu vingi sana kichwani vinavyotaka kumletea kama kamfadhaiko fulani, kama kamgongano fulani, kama wazo kwenye maisha yake, kwenye ufahamu wake, ambako kanaweza kakao kamesababishwa na kero mbalimbali ambazo anazipitia katika maisha, au wakati mwingine ni kwamba amekosa kupata majibu ya kitu fulani. Unatamani kitu fulani kifanyike hivi, hakifanyiki. Yani ule mchakato wa mwili kupata shida, kuhangaika, imekuwaje, kakaaje, unakosa jibu. Kile kipindi kabla ya jibu na ndani ya tatizo, ile hali unayoipitia, hicho kijisehemu hicho uto tu maisha fulani utakachopitia, hapo ndo kamsongo kama mawazo kanapomtesa mtu. Sasa inachukua muda gani? Inategemea uwezo wa mtu wa kukabiliana. Amen. Na ndio maana tunatamani Mkristo ajaye neno sana, awe muombaji sana, ajaye roho sana, ili hata msongo wa mawazo ukimkuta, yani mtu mwingine akisikia kilichompelekea msongo wa mawazo au ni mbona jambo la kitoto sana. Sasa tunapima sasa nani amekuwa kiroho na nani kiroho chake kiko chini. Kwa hiyo inategemea na jinsi ambavyo utaweza kubeba mambo yako.
Na wakati mwingine unaweza ukapata msongo wa mawazo, wewe usigundue na wala mtu mwingine asigundue, ila kwa sababu ya ile nguvu ya ndani ya kiroho, yani ina manage haraka, ina control ile hali, inaiondoa, maisha yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunatamani sisi kama Wakristo tufike level hiyo, kwamba misongo ya mawazo wacha ije, lakini inanikuta na mizizi ya kutosha. Amen. Yani inanikuta niko tayari kupambana, yani siogopi vita, kwa sababu usipigani mwenyewe. Si kama unaanza kunielewa. Sasa ukianza kuogopa msongo wa mawazo, kuogopa shida, yani tuna wasiwasi na kiroho chako kwanza. Amen. Yani tunapata shida kwamba huyu mwenzetu anawaza nini? Kwamba dunia hii kwamba asipitie changamoto yoyote. We nani? Tutauliza kama yule nani wa Tabora alimwambia mkuu wa mkoa, who are you by the way? Wewe nani kwanza usipitie msongo wa mawazo? Bwana asifiwe. Sasa kwa ajili ya muda basi tusogee mbele kidogo. Labda tu nikwambie msongo wa mawazo, kuna watu kadhaa kwenye Biblia waliwahi kutana na msongo wa mawazo. Si kama tutapata nafasi ya kuwasoma, ila wapo kadhaa. Amen. Hata wakati ule kabla Isaka hajazaliwa tunaelewa mambo yaliyotokea mpaka kazaa na kijakazi, tunaelewa hakukuwa na amani kwenye hii familia. Walipitia kipindi kizuri tu cha msongo wa mawazo kiasi kwamba wanafika mahali pa kumfukuza mtu, halikuwa jambo dogo. Kwa msongo wa mawazo haujaja kwa sababu ya sayansi na teknolojia, unakuja kwa sababu ya zile changamoto tunazopitia kwenye maisha. Amen. Ulikuwepo wakati wa Biblia, upo hata sasa. Naogopa mchungaji utanisaidia kutubu. Naogopa kusema hata Yesu alipitia msongo wa mawazo, kwa sababu amefika mahali amekubali mwenyewe, lakini anasema ikiwezekana. Jamani, hata nisamehe, si nimemtolea mfano. Yaani hivyo vyote, yani ndo mambo ambayo yanamtokea mwanadamu. Yaani anatamani kwenda ng'ambo ya pili, anatamani kufika kwenye mahali fulani, lakini kuna kitu hapa kati kinachomzubaisha kidogo. Sasa navukaje? Sasa nina manage vipi hiki kinachonifanya nishindwe kuvuka? Hiki kinachonifanya nishindwe kuamua? Hiki kinachonifanya nishindwe kuonyesha kwamba hisia zangu kuzimanage? Hiki kinachonifanya hiki nifike upande wa pili wa ukomavu wangu wa kiroho. Ndio hicho tunachokiongelea sasa, namna gani tutakabiliana. Lakini kabla ya hapo tuone kwa nini sisi kama Wakristo tujifunze kwa habari ya msongo wa mawazo. Sisi tumeokoka, tunakwenda mbinguni. Unaweza ukasema maombi yangu yananitosha mimi kuomba nikamaliza msongo wa mawazo. Lakini msongo wa mawazo kama ulivyokuja kitekniko, unatakiwa pia utolewe kiteknikalike vile vile. Bwana asifiwe. Tunajifunza kwa sababu zifuatazo. Huko mbele nitakupa tu maandiko. Naona mnapata shida, mhubiri hana maandiko. Ninayo. Nasoma tu Biblia vizuri kama wewe unavyosoma. Amen. Na mwaka jana Mungu amenisaidia. Nimemaliza Biblia mara mbili. Somo ya kwanza Mwanzo mpaka Ufunuo nikamaliza. Nikajipa off ya mwezi mmoja nikarudia tena. Bwana asifiwe. Kwa hiyo si ukasema na upungufu wa maandiko. Wewe ukianza kupata hivyo utapata stress. Yaani wewe elewa tu somo limekuja, leo tunajifunza kwa mtindo huu. Amen. Tutaelewana tu mbele ya safari. Tunajifunza somo hili kwa sababu msongo wa mawazo huwa una tabia ya kupunguza nguvu ya utendaji kazi. Iwe ni huduma, iwe ni kazi ya kawaida. Mtu akishakuwa na msongo wa mawazo, yani kile kiwango chake cha matokeo tulichokitegemea huwa kinapungua. Kwa sababu ni moja tu, kwamba nguvu yake ya kuchakata mambo huwa inakuwa imepungua kwa sababu ya fikra zimesongwa. Amen. Kwenye nafsi kuna fikra, kuna akili huko ndani, kuna mawazo, kuna vitu vingi sana. Sasa naposhindwa kufikiri vizuri, akili yangu inapoelemewa na mambo, hata utendaji wangu wa kazi zingine haukai vizuri. Na hii inaathiri maeneo yote, kuanzia kwenye ndoa mpaka maofisini mpaka kwenye huduma. Ukishakuwa na msongo wa mawazo, hata huduma huwezi kufanya vizuri. Kwa lazima uimanage, ukabiliane nayo, ikae sawa na huduma utafanya vizuri. Ukiwa na msongo wa mawazo, hata ndoa haiwi nzuri. Lazima mambo yakae sawa na mambo mengine yanakwenda sawa. Ameni, tuliolewa na kuoa. Amina. Msongo wa mawazo pia tusipoweza kukabiliana nao Huwa unamfanya mtu asiwe na vitu vipya kwa sababu ya ule mgandamizo wa kile kitu anachokipitia. Kwa kuna vitu vinakuwa vimemsonga, vinamfanya, vinamzubaisha, anabaki anawaza jambo moja tu linalomtesa, hawazi jambo lingine la pili. Kwa hiyo hii inapelekea mtu asiwe na vitu vipya. Lakini wakati mwingine unamfanya mtu awe na hasira. Kwa unakuwa na tabia fulani ambayo hukutamani uwe nayo, lakini kwa sababu ya mambo unayoyapitia, kwa unajikuta unapata hasira. Si hasira tu zimetoka hapo, ni kwa sababu kuna kitu hujatatua, umekikosea jibu, hujalipata jibu lake. Kwa hiyo unapokaa unawaza hiki kimekuja, maisha mengine lazima yaendelee, kwa unajikuta ni mtu wa kuwa na hasira hasira. Lakini pia tunajifunza kwa habari ya msongo wa mawazo, kwa sababu unaweza ukasababisha magonjwa. Magonjwa mengi tu, muda ukiruhusu tutayaona. Na usipodhibitiwa msongo wa mawazo unaleta kifo. Kifo kabisa cha kimwili, na wakati mwingine kifo kabisa cha kiroho. Hujakutana na mtu amepata shida ya kawaida ikaua hadi kiroho chake? Si ni wengi tu. Na mara nyingi shida huwa zinakuwa ni za kawaida, lakini athari zake mpaka kiroho. Hasa mwingine atakufa hicho kiroho, wokovu atauacha na atakufa na mwili kabisa, ataondoka. Lakini tuzione pia na dalili. Kuna vitu vingine ninaruka, nina kitabu, ukitaka hata notes nitatoa. Kwa ninaruka ruka tunapata tu vitu vichache vichache ili tuweze kusogea mbele. Dalili sasa tuzione za mtu mwenye msongo wa mawazo. Kuna dalili nyingi, lakini miongoni mwa dalili ni hizi nitakazozitaja. Kuna dalili ya matatizo ya kumbukumbu. Kisha kuwa na msongo wa mawazo, kumbukumbu huwa zinapungua sana. Mtu mwenye msongo wa mawazo huwa hakumbuki vitu vingi. Yaani uwezo wake wa kukamata mambo unakuwaga mdogo. Hata kama ni mama nyumbani anapika, anaweza kaunga chumvi mara tatu, hakumbuki kama alishaweka. Yaani wala hakumbuki kwamba aonje kwanza kabla ya kuongeza. Yaani kichwa kimeelemewa, yupo kama hayupo. Lakini dalili nyingine ni kukosa kuwa makini kwenye mambo unayofanya. Yaani unashika hili, unashika lile, unashika hili, ili hujamaliza umeshika lile, kwa sababu utulivu unakuwa huna. Kwa hiyo hata mambo yanakuwa yote yako nusu nusu. Na hata kama yakifanyika si katika viwango vinavyotarajiwa. Hata kama ni huduma umepewa, kama una msongo wa mawazo, usipoweka pembeni kwanza ukautatua ukamalizana nao, watu wanaokujua watasema kwamba amehubiri lakini sio kama siku fulani. Si ndio jamani? Si tunajuanaga eh? Yaani kuna wakati mtu anahubiri unasema ah, lakini kuna wakati unasema mbona kama sio yeye, au maandalizi hayakuwa sawa. Hapo ndio mwenzio kajitahidi, lakini kumbe kuna kitu kilikuwa kinamtatiza. Kwa hiyo utulivu, kila kiandaa linaingia lile, analikemea linatoka, anaendelea, linarudi tena. Kwa hiyo kunakuwa kuna kukosa utulivu. Lakini msongo wa mawazo pia, dalili nyingine, utakuta mtu ana hofu wakati wote, kwamba hata akija ibadani nguvu ya kukaa hapa viti vya mbele anaikosa. Sisemei waliokaa nyuma. Yaani ujasiri tu fulani anakuwa hana. Yaani hajiamini. Yaani hata nikitoleaga mfano huwaga nacheka peke yangu. Kwa mfano mama mwenyekiti sikakaa hapa jamani. Hivi tukikaa hapa muda mrefu sana, labda siku nzima eh. Halafu mama mwenyekiti ghafla tusiwe hakuna aliyetoka hata mtu mmoja. Akasema jamani nilikuwa na simu hapa lakini siioni. Sasa mtu mwenye msongo wa mawazo utamgundua. Utashangaa mtu amekaa nyuma na hajasimama na hawajaonana, anasema mimi sijachukua. Sasa mnajiuliza yamekukuta wapi? Yaani badala tuwashuku walioko hapa, anaibuka mtu kule, mimi sijachukua, njoo nimnisearch. Sina hiyo tabia kabisa. Yaani hajiamini hata kama hahusiki. Dalili nyingine ni upweke na kupenda kujitenga. Mara nyingi watu wenye msongo wa mawazo wanapenda kujitenga sana. Wanapenda kukaa wenyewe wenyewe tu. Yaani hata mkiwa kwenye kazi ya pamoja, mkimaliza kama ni ofisini, ameshanyanyuka ameshakaa kule. Yaani ameshajitenga na nyinyi. Hata kama akifika mahali anawafahamu atawasalimia, unashangaa amekaa pale. Unajiuliza kwani kuna shida gani? Ni kwamba ana vitu vyake anavyopitia. Yaani unaweza kumlazimisha na asikuelewe. Kwanza sijui kama huwa anasikia. Yaani akili inakuwaga pale haipo. Anaona kama nyinyi mna raha sana, yeye tu ndio mwenye shida, basi kaeni na raha zenu, niacheni mimi na shida yangu. Yaani anakuwa na tumaisha fulani hivi, tumaisha plus fulani hivi tu kwake mwenyewe, ulimwengu wake mwenyewe. Yaani pale hayupo. Bwana asifiwe.
Tutaona jinsi ya kumsaidia huko mbele. Lakini msongo wa mawazo unaleta maumivu ya mwili. Mtu mwenye msongo wa mawazo anaweza kaamka tu anaumwa mwili mzima, akipimwa hana homa yoyote, lakini mwili wote umepigika, unauma sana tu. Wakati mwingine maradhi ya kichwa, kichwa kinauma sana, hata angemeza dawa hakiponi, hakitulii. Sasa ukifika mahali hapo unaumwa kichwa sana, meza dawa, kichwa kiko pale pale, jua hapa kuna ishu nyingine hapo. Kama sio pressure, basi unaanza kupitia maisha yako. Hivi nini kinanitatiza? Nini kinanisumbua? Sasa wakati mwingine tunajifanyaga sisi tuko ngangari. Unasema hapana, hili haliwezi kunizubaisha, lakini ndio limeshakutikisa. Sasa tafuta tu namna ya kutoka, usilikatae. Ukilikataa linaweka kituo. Kitaanza kichwa, itakuja pressure, itakuja sukari. Lakini kinaanza na kitu hiki kimoja kidogo sana. Kama ungetatua huko kote usingefika. Mwisho wa siku stroke. Ndio inavyokuaga. Siwatishi, tutaona huko mbele. Na dalili nyingine ni kupata shida ya choo. Anaweza kawa mtu huyu hapati choo au anapata choo cha mfululizo sana. Inategemea na aina ya mwili. Lakini dalili nyingine ni kuwa na mafua na kujisikia mafua, mafua yasiyoisha. Anakuwa na mafua yalikotoka haieleweki na huwa yanapotea tu hata asipotumia dawa. Lakini dalili nyingine ni mtu anaweza akakataa kabisa chakula, hamu ya chakula inakosekana kabisa. Aina moja ya mtu. Lakini aina nyingine ya mtu anaweza akawa anakula sana, kwa sababu mmeng'enyo wa chakula unakwenda haraka, chakula kinaisha mwilini, kwa anatamani kuongeza. Kwa atakula mfululizo, atakuwa hashibi. Hata kishiba saizi, baada ya muda mfupi anakuambia njaa inauma. Atakula tena baada ya masaa matatu, njaa inauma. Kumbe anapitia hali ambayo mchakato wa mmeng'enyo wa chakula ndani unakwenda haraka sana. Kwa chakula kinaisha, kinahitajika kingine. Kwa ukikuta kuna mtu alikuwa hana hizo tabia anazipitia, ni vizuri kumsaidia na kuona anatokaje kwenye hiyo hali. Lakini dalili nyingine ni mtu kukosa tu furaha kwa sababu labda amekosa majibu ya kitu anachokipitia, au anakosa tu raha kwa sababu anahisi wewe una amani sana, lakini yeye anaona kama hana amani, anaona kama hana furaha na anapata shida, kwa nini wewe uko free na yeye amekuwa kwenye hicho kifungo. Lakini wakati mwingine anakuwa ni mtu wa kuwaza hasi, yaani yeye ni kujikataa tu kwamba hawanipendi, hawanikubali, hata nikubalia, sitaeleweka, nilijua tu atakataa, yaani hivyo tu. Sasa nilienda tu lakini nilijua hamna kitu. Yaani sasa kwa nini ulienda? Yaani hivyo ana maisha fulani ya kukataa, kukataa, haamini. Yaani yeye ni kwa kujikataa yeye mwenyewe. Haamini kwamba yeye ni mshindi, haamini kama Mungu anaponya, haamini, yani kitu kikimkuta anajua ndio kimefika, kimeweka mizizi na kituo, anajua hilo ni la kwake. Haamini tena nguvu za Mungu kutenda kitu, hiyo hali inaondoka. Sasa tunaona jinsi ambavyo msongo wa mawazo ni mbaya. Huu unatafuna mwili, unatafuna na roho pia. Unaweza ukakutoa kwenye reli kabisa. Ukasema hivi Mungu anaweza kaniponya kweli ugonjwa huu? Hivi Mungu anaweza kanitatulia kweli tatizo hili lilivyo kubwa kiasi hiki, lilivyoamliwa hivi? Yaani unaweza ukajikatia tamaa mwenyewe. Ajira zilivyokuwa za shida, naweza nikapata kazi mimi kweli? Hapa nijipange tu kivyangu vyangu. Yaani tunafika mahali ambapo msongo wa mawazo unamchukua mtu kiasi kwamba anasahau kwamba yeye ni sehemu ndogo sana ya maisha yake mwenyewe, kwamba sehemu kubwa kama sio yote ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Yaani maisha yetu yanamilikiwa na Mungu asilimia zote. Kiwango ni kidogo sana ambacho sisi tunaendesha tu haya maisha, lakini mmiliki ni Mungu. Hasa tunatakiwa tufike mahali ambapo kuna aina ya mambo mengine unaweza ukamanage. Lile unaloliona hili haliwezekani, kwa Mungu ndo analipenda, ili aonyeshe ukuu wake na akusaidie wewe kiroho chako kikue. Amen. Kwa sababu Mungu anapotatua tatizo kubwa kwangu, hawi tu amenisaidia mimi kutoka kwenye tatizo, anakuwa amenisaidia mimi kukua na kuniongezea imani kwamba Mungu anaweza akafanya hata hili. Mimi kuna vitu vingine Mungu anafanyaga mpaka namwambiaga Mungu, sasa wewe. Kuna vitu vingine vikija nasemaga sasa rafiki yangu leo unasemaje? Yaani nimemgeuza ni rafiki yangu sana.
Na nilifika mahali nikasema itabidi marafiki si wapungue sana, nibaki tu na Yesu, kwa sababu niligundua, mchungaji, niligundua nafanya vitu vingi mpaka vingine najiogopa hata mimi. Juzi tu sio muda mrefu sana, nilikuwa hiyo siku nimependaga sana kufanya tu mazoezi twangu tudogo tu, sio mazoezi makubwa yale watu wanadhamiria. Na mimi nafanyaga mazoezi kwa ajili ya afya. Sasa hiyo siku nilikuwa nafanya mazoezi na nimerudi nyumbani nataka kufanya mazoezi, nikawa nimesahau, nimeshaoga. Nikasema nimeshaoga kufanya mazoezi tena nitasweti. Anyway, ngoja nisifanye mazoezi. Lakini kitu nasikia ndani naambiwa kafanye mazoezi. Nikasema mimi siwezi kufanya mazoezi saizi, nimeshaoga, nikasweti, nioge tena? Kwanza nimechoka, ishakuwa saa 1:30, ya nini mazoezi? Lakini nasikia msukumo ndani, kwa nini usifanye hata ya kutembea tu? Nikasema hii sio sauti ya kawaida hii. Nikatoka. Nikawaambia kabisa, jamani mimi anzeni kula, mimi ngoja nifanye mazoezi kidogo hapo nje. Nilipofika nje nikaangalia ukuta mwanzo mpaka mwisho, nikajiambia tu nakwenda hivi mara 5 narudi mara 5 naingia zangu ndani. Tena ile mwendo mdogo mdogo ule. Sasa ile nataka kwenda hivi, nikataka niende kwenye engo ndio nianze kuchukua urefu unaofanana. Nafika kwenye kona ndio kuna hii nini main switch, umeme unakotoka kwenye nguzo unakuja unaingia ndani. Nimezunguka huo upande sasa. Na sijui nini kaniambia, hebu angalia juu unakuta panawaka moto. Nikasema nyumba inaungua. Pale pale nikasema Mungu wangu, yani akili ikakliki kwamba hili ndo zoezi ambalo Mungu alitaka nije nifanye. Nikaanza kusema mabaya hayatanikuta, baya halitanikuta. Naambia Mungu nyumba yangu haiungui. Mungu hii nyumba leo utazima huu moto. Leo utazima. Unazimaje mimi simo? Yaani siwazi hata kuambia watu wa ndani watoke. Yaani mimi tu nagombana na moto. Nazunguka pale naambia mabaya hayatanikuta. Na kwenda hivi narudi huku. Mabaya hayanikuti mimi wala nyumba yangu wala watoto wangu. Baadaye kama dakika 2-3 ndio akili inanijia ndani kuna watu na huu moto utawashika watu wote wote wako ndani. Nikamwambia tu jamani tokeni nje. Nikawa napiga kelele. Sasa huko nyuma niliwahi vamiwa. Wakatoka wanasema mwizi mwizi. Naambia jamani sio mwizi. Huku nje moto umewaka. Wote wamekimbilia nje. Nikarudi ndani kwenye main switch mwenyewe nikazima. Nimezima, nampigia simu mume wangu, hakuwepo. Nikamwambia ndugu yangu uko wapi? Anambia niko huku. Kuna mtu naongea naye. Nikamwambia ndugu yangu huku nyumba yako inawaka moto. Inawaka moto? Nikamwambia yeye. Nikasema lakini umeshazima, ila naomba wapigie TANESCO waambie waje. Kapigia TANESCO, bahati nzuri walikuwa mitaa ya karibu, wakaja tu baada ya dakika 2-3 wako nyumbani. Wakapanda pale na matochi yao kwenye dari wakamulika. Wakakuta yani wiring yote imeungua. Sio wiring inapita juu ya kenchi. Yani nyaya zimeungua lakini kenchi haijashika moto. Sio kama unanielewa. Ushaona hicho kitu? Mwanzo nishaonaga. Yani fundi akashuka akazoa yale majivu akaniletea. Akaniambia Mama Mgaya, nyumba yako yani ya kufanya wiring upya. Haya majivu waya umeungua juu ya kenchi, kenchi ya mbao haijashika moto hata. Sio kama unanielewa. Hivi leo hii mimi utanieleza nini Yesu aliyezima moto wa TANESCO? Sembuse moto wa mapepo. Yaani nilimshangaa Mungu, nilimpenda. Nikasema Mungu, hafu baadaye sasa naanza kusema, nilikuwa nasema mabaya hayatanikuta. Ndio akili inanijia hivi huu mstari uko wapi? Nakumbuka huko kwenye Biblia. Yaani unajua vitu narudi sasa kwenye neno. Yaani kwamba neno likikaa ndani, yani litakuja kutoka tu usiku. Yaani litachomoka tu pale lilipo. Leo kama halina faida, hujapita. Siku kipita linachomoka lenyewe, linafanya lenyewe, linaamua lenyewe, linatenda lenyewe, unapokea majibu, unamshangaa Bwana. Sasa usipojaa neno, yani hiyo silaha inachomokaje? Yaani tunapojaa neno, yani ni kama tumevaa mabomu. Sasa yakaangamize wapi kama hapana vita? Yaani tumeyaweka standby. Yaani kwamba ikitokea vita pale pale linaruka, linazima, linarudi, linatulia tena. Wapi kutatokea cha kutokea? Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna faida kubwa mno mtu wa Mungu kujaa neno. Amen. Jaa tu neno litakufaa siku moja. Siku sio idhani. Amen. Haya, dalili nyingine ni matumizi, ni maamuzi mabaya. Unaweza kuwa na maamuzi mabaya mabaya tu.
Yaani huna maamuzi sahihi. Simfanyii, siendi kumuona hospitali, nimeamua tu. Yeah? Niko bize. Lakini yani ule nguvu ya upendo wa ndugu unaukosa, unakuwa haupo. Yaani maamuzi ambayo ungekaa na kutulia na kuwaza vizuri, huyu ni ndugu yangu katika Kristo, anaumwa labda nikamuone. Lakini ukiwa na msongo wa mawazo hukumbuki, hata kama ni ndugu yako, hata kama ni ndugu wa damu, hata kama nakuhusu vipi, akili hiyo inakuwa haipo. Akili inakuwa imeshakamatwa, akili inakuwa imeshavamiwa, inahitaji utatuzi mwingine wa ziada. Amen. Na tunaongea hivi, hatumaanishi ni watu wazima fulani tu yanawakuta ya mambo. Hata watu wadogo yanawakuta. Hata mtoto mdogo anayenyonya anapata msongo wa mawazo. Kuna wakati anasikia joto, anatamani nguo zipungue. Kuna wakati umembana sana, vaa nguo ya kubana. Kuna wakati anatamani anyoshe mkono, umembeba, umembana, anaanza kulia na wewe unampiga msaa, tulia. Anatuliaje na mwenzio ana msongo wa mawazo? Yaani hayuko comfortable, eh? Anatafuta mahali naye ajiachie hivi, umemkamata, umembana na joto hili. Afanyeje? Inabidi alie, akilia na unamnyamazisha, anyamaze, unampiga. Yaani ni shida. Mtoto anapata msongo, mama msongo. Inakutana misongo miwili. Tusogee mbele kidogo, visababishi vya msongo wa mawazo. Visababishi ni kama vifuatavyo. Kuna wakati mwingine ni kwa sababu ya mabadiliko makubwa katika maisha. Katika maisha tunapitia nyakati tofauti tofauti. Kuna wakati maisha huwa yanabadilika. Labda nitolee mfano kwa sisi ambao tunafanya kazi. Umezoea kukaa Dar es Salaam, ghafla unaambiwa unakwenda Dodoma. Hata kama ungelipwa hela kiasi gani, lazima msongo wa mawazo unaupata. Yaani unaupata tena ni mkubwa kuliko unavyodhani. Utafurahia pesa, lakini ukirudi kitulia, akili nakwambia sio Dar es Salaam kule kule Dodoma. Ulikuwa umezoea hapa, utakwenda kupanga, ulijenga huku, unawaza nafanyaje? Yaani unahamishwa yale maeneo uliyozoea. Kwa hiyo hii ni kwa sababu ya mabadiliko ya kawaida. Lakini wakati mwingine kuna mabadiliko ya mapato. Unaweza kuwa na kipato fulani kizuri, biashara zimekwenda vizuri, siku zikadrop, zikashuka, lazima utapata msongo wa mawazo. Au hiyo kazi ikaisha kabisa, lazima utapata msongo wa mawazo. Au umepata tatizo lolote lile ambalo lilikuwa linakusababishia maisha fulani yawe kwenye level fulani. Sasa kuna shida fulani imetokea, unataka utoke hiyo level uende level nyingine. Ni kazi. Huwezi kukubali. Utakubali, huna namna, lakini kuna mtikisiko kidogo katika nafsi. Kisababishi kingine ni matatizo ya mahusiano. Matatizo ya mahusiano pia nayo huwa yanaleta msongo wa mawazo. Ndoa zisipotulia, msongo wa mawazo unakuwepo kwa baba, unakuwepo kwa mama, unakuwepo kwa watoto, familia nzima. Na hayaishii hapo, yanakwenda mpaka kwa ndugu, kwa sababu watu wote wanahusiana. Lakini pia visababishi vingine ni kazi za mfululizo. Ukifanya kazi za mfululizo sana, jipe muda wa kupumzika. Usipojipa muda unapata msongo wa mawazo. Na usipotatua kwanza ukaendelea na hizo kazi, utafanya chini ya kiwango, hata kama ni huduma. Huwezi kufanya huduma mfululizo bila kupata mapumziko. Na ndio maana wazee wa kanisa tunakumbushwaga kuwapa wachungaji likizo. Bwana asifiwe. Na si tu likizo mara moja kwa mwaka, kuna wakati mwingine tu mchungaji hata kama amehubiri muda mrefu sana, tunamuona sasa mchungaji hapa, huu mwendo amekwenda nao sana, ngoja tumsaidie. Tunamwambia mchungaji, kuna mchungaji fulani ukituletea tumemkumbuka, kumbe tunatamani na wewe upumzike. Wazee wa kanisa tuna akili, si ndio? Kwa mchungaji siku ukisikia wazee wa kanisa wanakuja na jambo lao, kuna eneo wamekuhurumia, wanatamani wakati mwingine upumzike ili upate utulivu wa kutosha, ujikusanye tena, kwa sababu na mchungaji pia naye ni binadamu. Amen. Na ndio maana hata maofisini tunapewaga likizo. Lakini bahati mbaya sana wengine likizo zetu zote ndio tunafanyaga huduma. Ukiwa na mialiko unasema subiri labda mwezi fulani nikiwa likizo. Kwa ukiwa likizo kazini unakuwa kwenye kazi nyingine ya huduma. Kwa na sisi tuna namna ambayo Mungu anajua jinsi ya kutusaidia. Amen. Lakini kisababishi kingine wakati mwingine ni kushindwa kukubaliana na matokeo. Kuna mambo mengine katika maisha tunapitia, usipokubali limetokea kwako utapata shida.
Tunatakiwa ukubali limetokea kwako, halafu ujue jinsi ya kukabiliana. Bwana asifiwe. Yeah. Siku hizi tunaona kuna bodaboda nyingi, kuna watu wanapata ulemavu. Let's say mtu amepata shida, amekatika mguu. Yaani asipokubaliana na ile hali atapata shida. Yaani zaidi ya mguu kuna kitu kingine kita develop. Ataanza kupata na shida nyingine na nyingine na nyingine. Mimi niliwahi pata shida na Mungu akajua jinsi ya kunisaidia. Mimi sijui nisemeje. Nilipata shida moja, naifupisha sana, watu wengine labda wanaifahamu. Niliwahi vamiwa na majambazi nyumbani kwangu. Kwa majambazi waliponivamia mimi walinikataga hii pua, waliitoa ikadondoka huko na huu mkono ukawa umetolewa. Ukadondoka mpaka chini, nikaokota. Nimeubeba mpaka Muhimbili. Naambia daktari, rudishia mkono wangu. Anaangalia, Mama Mgaya, huna mkono, mkono hujabeba. Naambia niliubeba. Anasema haupo. Mimi namwambia upo, tunabishana. Baadaye ile wananisafisha safisha madamu, anaukuta kumbe nimeubeba huko mgongoni. Wakasema tunaona vidole viko shingoni kwake, kumbe nimeubeba kabisa, nilikuwa nao mgongoni. Ndio wakautoa wakaunganisha. So unaona unafanya kazi na umeshika maiki. Lakini sasa mpaka ulipofikia hapa una shida. Ila usipoigundua wewe unaweza usiigundue. Na ugundua na mimi ni mlemavu. Ila mlemavu aliyejikubali. Ila na Mungu akanipunguzia viwango vya ulemavu. Ulikuwa umeparalyze kabisa. Yaani unayumba hivi. Mara ni ukute huku nasema we vipi? Na urudisha, natembea na hamstring. Nilipata nao shida. Sasa ile tukio lilinikuta usiku sana kwenye saa 7:30 hivi. Sasa ikawa mimi kila ikifika 7:30 usingizi unakata. Hasa ukikata naangalia saa 7:30, nakasirika, nakaa kitandani. Naambia Mungu ndio tumefika hapa kweli? Yaani mbio zote ndio nimeishia hapa. Siwezi kushika maiki. Mkono mara ni ukute huku, mara umekatiza huko huku. Si unajua mkono umeparalyze, unajiendea tu. Yaani nisipoubana hauna mwelekeo. Siku nisiyoijua. Nimelala hiyo siku, nimeshtuka tena saa 7:30. Naambia Mungu tumefika hapa. Sasa hiyo siku Mungu akanisaidia. Nikasahau kuusupport. Nilikuwa na usupport na uinua juu, hata kuomba siwezi. Yaani sielewi nimekuwaje hivi. Nikasahau kuusupport. Nainuka hivi nikakuta mkono unainuka unaenda wenyewe. Nikaogopa. Nikakunja mkono unakunjika. Nafanya hivi, mimi mkono huko na nguvu zake zimerudi. Nimepona saa ngapi? Sielewi. Ilikuwaje? Sijui. Yaani sijui kama unanielewa. Na mwachaje huyu Mungu mwenzio? Bwana asifiwe. Sasa lakini na Mungu anisamee. Nilichofanya sasa, nikasema huu mkono usikute utarudia hali yake ya zamani. Nikachukua ile hamstring nikaufunga, ndio nikaubana zaidi, yani sitaki kujua habari zake. Na sikumwambia mtu. Nimeamka asubuhi naoga, nimeubana, sitaki kuhakikisha umepona au haujapona. Nimeenda kazini, nimerudi. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne usiku tena. Nikaamka, nikamwangalia mume wangu kalala. Nikasema ngoja ni testi. Hivi ule mkono ulipona kweli yale majuzi au naota? Ilikuwa hata nikikaa ofisini sipo, nawaza mkono umepona au hujapona, kuhakiki naogopa. Sasa hiyo siku sasa ndio nikautesti usiku. Kila nikiujaribu mkono unafanya kazi. Ndio kesho yake, na sikumwambia mtu bado. Nikaenda hospitali kwa daktari. Nikaenda kumsalimia. Nikamfuata kliniki, nikamwambia daktari nimekuja kukusalimia. Alikuwa kwenye kiti. Akasema, Mama Mgaya bwana, sasa tunahudumia wagonjwa, huyu ushapona, hebu tupishe tuhudumie wenzio. Nikamwambia naomba nikusalimie. Akawa hataki. Nikamnyanyua na huu mkono wa kushoto kwenye kiti, nikamvuta hivi. Akamwambia unalinga na mkono wako wa kuuo mzima. Ninyanyue na mkono mbovu kama utaweza. Naambia daktari, huu nao kunyanyua ndio ule mbovu, mkono wetu ule. Akaniambia haiwezekani. Na ni daktari ambaye aliniambia, yani hapa ndio tumejitahidi, tumekusaidia, tumeunganisha, umerudi. Kwa hiyo sasa mama, utafanya kazi au ufanyi, wewe piga mapozi yako hivi kidogo, unapiga hamstring, unatembea hivi nini, watu hawatajua. Nikamwambia a, mimi sitaki, nataka mkono mzima kama wa kwako. Akasema haiwezekani. Nikamwambia naweza nikaenda nchi yote wakanisaidia. Akasema kwa hapa tulipofikia, yani nevu zote zimekufa, haziwezi kufanya kazi. Yani hata uende wapi. Hili ni tatizo la nevu, na nevu ikifa imekufa. Kuna vitu vya kufufua mfupa tutaunga. Nevu ikifa mama imekufa. Kwa hiyo hapa hakuna shida tena. Wewe yani jipe tu moyo kwamba hapa ndo nilipofikia. Nikasema mimi sijakuelewa. Akasema mbona unatusumbua? Kwa ndio tuliachanaga mazungumzo haya. Sasa Mungu anapokuja kuponya, yani kwangu mimi ilikuwa ni bonge la muujiza. Sijui kama mnanielewa. Yani kama kuna vitu namshangaga Mungu ni pamoja na hilo.
Halafu Mungu jinsi alivyonifundisha somo ya kwamba hataki kushare utukufu na mtu. Niliponea usingizini. Huwezi kusema mchungaji fulani, mimi mwenyewe niliomba nikafunga subutu, na Mungu alininyima kuomba kipindi hicho, siwezi hata kuomba. Yaani nikijaribu kuomba vinagoma. Sasa Mungu ni nini kile, lakini mbona nina shida? Yaani hivyo. Hafu na kanisani nikienda wagonjwa wapite mbele sipiti. Kuna mchungaji mmoja akashawishika, hata kama naumwa mkono wewe njoo. Yaani ananiona mimi natembea na nikasema si wahubiri, Mungu atusamee. Anaona anatembea na hamstring, anaita wagonjwa siendi, mpaka anatolea mfano. Yaani mpaka kila mtu akajua hapa naitwa ni mimi. Na nikasema siendi. Sisikii msukumo ndani. Yaani siendagi kwa mikumbo. Nimekaa pale na mkono wangu. Kaita ita na wewe. Kwa Mungu alikuja kuniponya kivyake. Amen. Kwa hiyo kwa nini nakwambia? Nakwambia ili tukifika kuangalia magonjwa ambayo yanasababishwa na msongo wa mawazo, uelewe kwamba hakunaga ugonjwa ambao Mungu hawezi kuponya. Yaani hicho tu ambacho natamani uelewe. Yaani Mungu anaponya ati. Yaani anaponya, yani kwa namna anayoiona yeye ni njema kwake. Sio lazima kwa formula tulizoea sisi kwamba nitakunywa dozi hii nikimaliza nitaona matokeo fulani. Yaani yeye anakujaga kivyake vyake ajitofautishe kwamba yeye ni Mungu. Abaki wa kuaminiwa. Bwana asifiwe. Sijui kama unanielewa. Na tumifano twangu uto nachomekea hapo, si ndo maandiko, tutakutana tu huko mbele. Nilikuwa nakwambia nini? Ya, kushindwa kukubaliana na matokeo. Kuna matokeo lazima uyakubali, halafu sasa ndo unasema natokaje hapa? Bwana asifiwe. Hasa mtu mwingine anaingia kwenye shida anaikataa shida yenyewe kwanza. Lakini ni yake tayari. Yeye ni binadamu, amepitia shida, shida ndio hiyo imefika. Unasema sawa umeingia, lakini utatoka. Amen. Mwambie maadamu nina Mungu, shida wewe utaondoka. Yaani maadamu Yesu yu hai. Amen. Maandiko yanatuambiaje? Kwamba mkono wake wa kuume una mema yote ya milele. Amen. Na sisi tutauona wema wa Mungu katika nchi ya walio hai. Sasa nitauonaje wema wa Mungu kama simwamini? Amen. Nitauonaje wema wa Mungu kama simpi nafasi? Yaani kuna kumwamini, unaweza ukamwamini ikabakia hivyo na usione matokeo. Nachotakiwa mimi ni muamini alafu nimpe nafasi. Mungu, mimi nakuamini katika hili unaweza kufanya. Sasa nina hili na kupisha. Mungu naomba ufanye. Bwana asifiwe. Yaani Mungu anafanyaga mpaka vitu vya level ya chini kabisa akipewa nafasi. Amen. Yaani vitu vingine ambavyo wewe mwenyewe umejikatia tamaa hata kuviombea uwezi. Mimi kuna wakati nilipita mahali fulani nilikuwa na hali ngumu ya uchumi tu sana. Hiyo siku nimekaa hivi, sijui kama wewe uliwahi pitia hiyo hali. Sijui kwa nini Mungu ananipitishaga vitu vingine hata vieleweki. Hiyo siku nimefika nikatamani kula dagaa. Sijui unanielewa? Dagaa, nikatamani kula dagaa, nikaona haiwezekani. Nikasema Mungu, si nile tu hata nani bamia. Umeona? Yaani bado unatamani vitu tu hali ya chini. Umenipata? Nikatamani nile tu bamia. Hata hiyo hela ya bamia sasa sina. Yaani sio kwamba natamani afu niende nikanunue, sina hata hiyo hela yenyewe. Nimetoka zangu, kuna mahali nilikuwa nimeenda, narudi natembea, nikasema ningekuwa na hela hapa ningenunua hata bamia nikala. Yaani najisemesha tu mwenyewe vimazungumzo twangu na Mungu wangu, natiaga naye story. Natembea hivi si nikakuta 10,000 chini. Sasa mimi sijazoea kuokota hela. Kuna mtu anapita anamuita, "Njoo, hela hii hapa." Akaniambia, "Mama vipi wewe?" Nikajua Mungu ananiambia kwamba hii hela yangu. Bahati nzuri yule baba alienda. Yaani alikuwa mwingine si ndo angechukua angeondoka. Akaniambia tu, "Mama vipi? Maana mimi nimeokota hela afu namuita njoni, jamani hela hii hapa." Yaani sasa sielewi naokotaje hela, imekujaje? Yaani kuna tumuujiza tungine tunachekesha, halafu wewe mwenyewe utuelewe tumefikaje kwako. Yaani Mungu ndio maana nikikwambia, yaani Mungu anawezaga kashughulika na sisi hadi kwenye level ya bamia huko. Yuko. Hajatuacha mahali. Kwenye mambo makubwa yupo, ya kati yupo, ya chini yupo. Anachotakiwa apewe nafasi. Amen. Andiko letu la somo la mwaka huu ni zuri. Mimi nilivyoliona nikalipenda lenyewe. WWK mmelionaje andiko la mwaka huu? Yaani hadi raha. Hafu kisoma na ile story huko nyuma, hayo maushindi ambayo Bwana alifanya, watu wanafikishwa pale mahali, unasema wow. Tuendelee.
Tulikuwa tunaangalia visababishi, si ndio? Yeah. Sasa naomba tusogee mbele kwa sababu ya muda. Vitu vingine tutavikutaga huko mbele. Nitajitahidi kutoa notes. Jinsi sasa tuone ya kukabiliana na msongo wa mawazo, nitakwenda kwa haraka, halafu tutakwenda kuangalia na asilimia chache kidogo hapo mbele. Amen. Jinsi ya kukabiliana na msongo wa mawazo, lazima kwanza ukubali una msongo wa mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba cha kwanza lazima ukubali una msongo wa mawazo. Hata Yesu alipokuwa anaondoka, wanafunzi walikuwa na msongo wa mawazo. Akawaambia msifadhaike mioyoni mwenu. Amen. Kwa sababu msongo wa mawazo ni kufadhaishwa moyoni. Amen. Kwa hiyo wakaambiwa wasifadhaike, nyumbani kwa Baba kuna makao mengi. Amen. Kwa hiyo aliiona mioyo, alisoma nafsi zao jinsi zilivyoinama. Watu hawaelewi anaondokaje. Wanawaza tukipata shida itakuwaje? Lakini kumbe kuna mpango mzuri wa Mungu ulikuwa mbele yetu, kwamba kuna msaidizi ambaye anakuja, lakini na yeye Yesu bado tunaye. Na kama kuna kitu mimi najitiaga moyo ni ile tu kukumbuka kwamba Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba anatuombea. Yaani nikikumbukaga hicho kitu, yani sipatagi shida. Hata nikisema watu wakisahau kuniombea, na mimi nikikosa nguvu ya kuomba, au kama kuna maeneo nitashindwa kuyafikia, bado najua yuko Mungu anayeniombea. Yuko Yesu mwenyewe ananiombea. Amen. Si unajua kuna wakati unapita na misongo yetu ya mawazo, hata roho humsikii kunena tena, unajikuta mkame, si ndio? Sasa unasema ataniombeaje kwa kiwango cha kuugua kusikuweza kutamka kwa ukame huu? Unanielewa? Lakini ukikumbuka kuna Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba ananiombea. Halali wala hasinzii. Mungu asiyechoka. Yaani unatiwa nguvu, unapokea majibu pale pale. Yaani wala haichukuagi muda. Tuko pamoja? Kwa cha kwanza lazima ukubali una msongo wa mawazo. Ukishakubali unaanza sasa kuangalia ni namna gani inatoka. Kuna njia nyingi za kututoa kwenye msongo wa mawazo. Kuna kupata ushauri, kuna kuombewa, kuna kusoma neno, kuna vitu vingi unaweza ukafanya. Lakini cha kwanza lazima ufanye nini? Uelewe una msongo wa mawazo ili ujue jinsi ya kutoka. Unajua adui akikuvamia ndani, kwa mfano mwizi ameingia ndani. Unaambiwa wewe mama, huko ndani kuna jambazi ameingia na bunduki. Unasema jambazi wala hajaingia. Nyumba yangu inalindwa bwana. Nimepiga fence yangu ya umeme huko nje bwana, mimi na wewe mama wewe, kuna mwizi ameingia, unakataa. Jamani ukiingia hawezi kukuacha salama, si ndio? Anakupiga bunduki moja tu. Kwa na msongo wa mawazo huko hivyo hivyo. Msongo wa mawazo ukiwa nao, ukiujua umeingia, unasema yes, ni huu nimeuelewa. Sasa natafuta namna ya kutoka. Kwa cha kwanza nikishatambua, naanza kutafuta namna ya kupata ushauri. Kuna makansela ambao huwa wanaweza wakatoa ushauri wa mambo tofauti tofauti tunayoyapitia kulingana na aina ya shida unayoipitia. Lakini tuna watumishi wa Mungu, amen, ambao Mungu amewasomesha kwa namna yake, kwa elimu yake mwenyewe ya kimbingu mbingu, ambayo wanaweza wakawa hawajasomea saikolojia, lakini wakamkanseli mtu na akakaa sawa kwa neema kubwa ambayo Mungu ameweka ndani yao. Amen. Kwa usiwe na wasiwasi ukasema na wasiwasi gani, maana mchungaji wangu hajasomea mambo ya utaalamu wa kushauri watu. Sijamjua kama amesomea counseling. Hata kama amesoma ni sehemu tu ya topic katika masomo yao. Lakini kuna wale makansela wamesomea kozi hiyo mwanzo mwisho. Ndio natamani uamini sana. Sasa natamani nikuambie kule utakanseliwa kavukavu. Lakini kwa watumishi wa Mungu unakanseliwa counseling yenye mafuta ya Roho Mtakatifu. Kwamba kuna Mungu anasema na wewe moja kwa moja kupitia mtumishi wake. Kwa hiyo ukijikuta una tatizo hilo, ukamwona mchungaji ana neema ya kutosha ya kukusaidia kukutoa hapo ulipofikia. Lakini kuna hatua nyingine ambazo unaweza ukafanya ni kujiepusha na hivyo vitu vinavyokuchanganya. Kuna mambo mengine unajua kabisa jambo fulani ndio linalonichanganya wakati wote na kuniletea stress za maisha. Jiepushe nalo. Na wakati mwingine tunashauriwa sana kufanya mazoezi.
Mazoezi yanasaidia mwili unakaa sawa. Unapofanya mazoezi, viungo vinaposhughulishwa, inasaidia mwili wako kukaa sawa, ufahamu unakaa sawa, akili yako inakaa sawa, maamuzi yako yanakuwa sahihi, akili yako inachaji sawa sawa. Haui mtu wa kuzubazuba kwenye maamuzi, unakuwa shapu kwenye kuamua mambo, unakuwa shapu kwenye kutekeleza, unakuwa mwepesi hata kwenye kuomba ukiwa mtu wa mazoezi. Lakini usipokuwa mtu wa mazoezi, unaamka unajivuta, unajisogeza. Hata maombi yanakuwa ni ya kujivuta na kujisogeza. Hebu jaribu kufanya mazoezi hafu nenda kwenye maombi uone. Utashangaa hata muda wa kuomba umeongezeka. Kalifanye zoezi hili leo. Bwana asifiwe. Au kesho. Fanya mazoezi yako, nenda kwenye maombi. Kuna kiwango cha muda unaongezeka. Usiombe lakini kwa kujisikilizia. Wewe iwe ni kawaida yako. Utashangaa tu kwenye rekodi zako utagundua kuna kiwango cha muda wa kuomba kinachoongezeka. Na tunashauriwa pia wakati tumepata msongo wa mawazo tujitahidi kuvuta pumzi sana kwa ndani na kuziachia. Ndio maana unakuta wakati mwingine huyu inakuja automatic kwamba umepata shida, umepata yani umeivuta pumzi na umeipumzisha, umeitoa. Amen. Kwa hiyo haya yote yanatakiwa mtu afanye ili kuepuka au kuondoa kabisa tatizo la msongo wa mawazo. Lakini namna nyingine ni kucheka na kuachia tabasamu. Cheka sana, furahi, jizoeze kucheka. Usijizuie kucheka. Watu wengine hata akichekeshwa anajibanabana kucheka. Yeye anahisi kama mimi mwanaume nachekaje hivi najiachia. Cheka tu wewe, achia kicheko, ni uponyaji kwako. Bwana asifiwe. Sana sana wanaume hawapendagi sana kucheka. Amen. Tunatamani hata hapa tuwachekeshe wanawake wote wametabasamu niliposema. Wanaume wote bado wamekaa na uso wa kazi. Kucheka kunasaidia jamani sana. Yaani kunaondoa msongo wa mawazo. Kwanza kuna kurejesha kwenye uso wenye kukunjuka, wenye tabasamu. Yaani uso ambao unaleta amani tosha. Lakini jambo lingine ni kutumia muda vizuri. Wakati mwingine tunapata msongo wa mawazo kwa sababu ya kutokutumia muda vizuri. Kama unasoma labda, unapoanza kozi yako husomi, unarundika, unarundika. Mitihani ikikaribia unataka uanze kusoma. Huwezi kusoma vitu vyote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unajikuta mambo ni mengi ya kusoma na hujaweza, mwisho wake unaishia tu kuchanganyikiwa. Vitu ni vingi, utafeli. Kwa hiyo hakikisha unatumia muda vizuri. Hata kama unafanya kazi zako binafsi, gawa muda wako vizuri, jipange, fanya maandalizi ya kutosha, tumia muda wako vizuri sana. Utashangaa vitu vingine ambavyo vilikuwa vikuchanganye havitakaa vikuchanganye. Amka kwa wakati, fanya mambo kwa wakati. Na wakati mwingine ukijisikia kulia, tunakushauri ulie sana, lia. Usijizuie kulia. Nitakupa hapo mbele faida za kulia. Na hapo nyuma kidogo nilisema kwa habari ya kukubaliana na hali halisi. Kuna mambo mengine kwenye maisha ukiyapitia yakubali kwamba umeyapitia, tafuta tu namna ya ku-manage hiyo hali mnayoipitia, hali mpya unayoipitia. Jambo lingine katika kuondoa msongo wa mawazo ni kula vizuri. Hakikisha unapata diet ya kutosha vizuri kila siku, ili tu hata siku ukipata msongo wa mawazo, yani usiteteleke afya yako. Mtaa mzima utajua sasa hivi kuna mambo magumu anapitia. Ni kwa sababu mwili tayari unakuwa ni dhaifu, hauna chakula cha kutosha mwilini, hauna lishe nzuri. Hasa na shida ikija unabaki moja. Sasa tupite kwenye shida, lakini watu wasijue tunapita kwenye shida. Kwa kuna maandalizi mengine ni ya kutumia tu akili ya kawaida. Kula vizuri. Wakati wa kufunga unajulikana tunafunga, lakini wakati wa kula tule vizuri. Amen. Na tujifunze kusamehe na kuachilia na kuchukuliana na watu. Kukosewa kupo, utakosewa sana. Wakati mwingine inakuwa ngumu kukosewa na mtu unayempenda au unayemfahamu sana. Lakini hicho pia ni kipimo cha wewe kujua una nguvu gani ya kusamehe, una nguvu gani ya kuachilia. Amen.
Jambo lingine, tunashauriwa kupita kwenye bustani kama ina maua, au nyumbani kwako kama na maua, angalia maua ya aina tofauti tofauti. Kuona rangi tofauti tofauti za maua kunapunguza mgandamizo wa mawazo ndani. Bwana asifiwe. Ni vitu vidogo lakini ni vitu vikubwa katika, yani kwa ndani, kwa namna ambayo jicho lako haliwezi kuona. Ni uponyaji wa ndani sana ambao kwa kawaida unaweza ukasema inakuwaje, lakini kuna asilimia ya uponyaji ambayo inatokea. Amen. Sasa katika msongo wa mawazo kuna mambo ambayo tunayapitia yana viwango fulani vya kuathirika kisaikolojia kutokana na msongo wa mawazo tunaopitia. Hasa nitakutajia mambo yafuatayo, halafu nitakupa na asilimia za hayo mambo ambayo unakuwa umeathirika. Nitaruhusu na maswali kidogo kabla sienda kipengele cha mwisho kwa leo. Kwa mfano, biashara isipokwenda vizuri, watafiti wanatuambia kwamba ni asilimia 30 tu ambao unakuwa umeumia. Kwamba biashara yangu haijaenda vizuri, unaumia kwa asilimia hiyo 30 tu. Bwana asifiwe, kati ya 100. Lakini ukiishiwa ukawa huna pesa ni asilimia 38. Kwa kuna biashara kwenda vibaya ni kitu kingine, na kuna kutokuwa na pesa ni kitu kingine. Kwa mtu anapokuwa hana pesa, ujue hayuko sawa kwa asilimia 38. Lakini mtu akifiwa na mtu wa karibu au rafiki anaathirika kwa asilimia 37. Na mtu wa karibu au rafiki. Kubadilisha shule, kumpeleka mtoto boarding, kuhama kanisa kwa aliyehama na anayeachwa, kupeleka mtoto boarding kwa anayepeleka na aliyepelekwa, ndio inayochukua asilimia nyingi. Inachukua asilimia 59. Na hii tu ndio inayochukua asilimia nyingi katika kuathirika. Ni ndogo kuliko hata ya mke na mume kuachana. Mke na mume kuachana ni asilimia 26 tu. Sasa mpaka nikajiuliza, kumbe watu hawapendanagi sana. Yaani mtu kumbe huwa anaumia akihama kanisa kuliko akiachana na mume wake. Unless atakuwa hakujiwekeza, yani hakuwa ameshikamana, hakuwa na ile bondi na washirika ambao walikuwa nao. 59. Kwa sasa hivi tuko kwenye kipindi cha sisi cha kuugulia hizo asilimia. Kwa hiyo mchungaji alipokuwa anafika hapa alikuwa na asilimia zake 59. Kwa kadiri anavyokaa zinapungua mpaka baadaye zinaisha. Kwa na sisi tuliyempokea hivyo hivyo, usifikiri wewe umeachwa salama. Wewe mwenyewe nao ulikuwa unashangaa kwa hizo asilimia 59. Kwa hiyo tunakwenda tukizoeana, tukikaa sawa, tunakuwa level moja kwa kipengele hicho, maisha mengine yanaendelea. Kwa hivi vitu msije mkafikiri ni vitu vidogo, ni vitu vikubwa sana kwenye maisha. Kwa hiyo mtu akija mpya mpokee tu na tabasamu jingi ili asilimia ziishe haraka. Yaani kuliko na wewe ukamuonyesha uso wa kazi, umekaa standby kumwangalia na yeye ndio anakuja sana kushangaa. Yaani mnaweza mkaenda hata mwaka mzima mmekaa na 59 yenu, mnamaliza mwaka wa pili zinachukua labda 50. Yaani inawachukua. Lakini tukijifunza kuchukuliana na kukubaliana na hali halisi kama ambavyo nimeanza kusema, zinaisha tu mapema, zinafutika, kila kitu kinakwenda sawa, mnajikuta kama vile mlianza naye. Amen. Ndio mambo yanavyokwendaga. Kwa na wewe uliyepeleka mtoto shule, endelea kumuombea. Kama umepeleka mtoto boarding, kule kule aliko Mungu atamshughulikia, atamponya, atapata marafiki wazuri wapya, walimu watampenda. Amini hivyo. Amen. Na wewe amini umemwacha mikono salama, Mungu yuko pamoja naye, na wewe unapona na mtoto anapona, baadaye anakuwa ni maisha ya kawaida. Muda wa kufika shule kwenda anafurahia. Lakini ukikuta mtoto bado hazoei kwenda shule, jua kwamba kuna eneo wazazi hawajashughulika, mtoto bado hajapona sawa sawa, bado anateseka. Kuna vitu haviko sawa shule, na kuna namna ambavyo sisi wazazi hatujachukua jukumu la kufanya nini, la kuomba kuondoa hii gap.
Kati yangu mimi na mtoto anayeondoka. Amen. Kwa hiyo usifikiri kumpeleka mtoto, hata kama unampeleka darasa la kwanza, anateseka kuliko maelezo. Tena anakuwa ni mdogo, hana maamuzi. Anapata shida mno. Kwa hiyo tuwaombee. Usifikiri atakwenda na gari la shule, atarudi na gari la shule, yuko mikono salama. Hapana. Yaani bado utulivu unakuwa haupo. Na siku za mwanzo hawaelewagi. Baada ya muda kadhaa ndio wanaanza kuona sasa na masomo yanapanda. Ndio maana hata mtu akihamishwa shule moja kwenda nyingine, kuna zile nyakati za kwanza hawi sawa kimasomo, lakini baadaye anakuja kukaa sawa. Lakini akipata mikono salama ya mlezi mzuri, anamuombea mapema, ile hali muda mfupi tu inakaa sawa, maisha yanaendelea. Amen. Kubadilisha masaa ya kazi yanamwathiri mtu kwa 20%. Kwamba mtu alikuwa anaingia saa 1:30 anatoka saa 11. Maana unamwambia sasa utakuwa unaingia saa 12 unatoka saa 12 jioni. Yaani umeshavuruga kwa kiwango kikubwa sana sana. Ukipata bosi mkali ni 23%. Anakufokea tu, ukimuona tunaanza si leo atasema nini? Kamdada ka watu ka house girl kamekuja kwako unakafokea fokea, ujue kanaathirika kwa hizo asilimia. Sasa kwa nini tumtese mtoto wa watu? Afike mahali mkumbatie, ajione yuko mikono salama, aendelee na maisha, asilimia hizi zitoke, atafanya kazi vizuri. Kwa sababu vinginevyo hata kaa kuelewe hata siku moja. Utasema nimekaa na house girl miaka 10, si miaka miwili, kila siku namkumbusha tu, kila siku lazima useme. Ni kwamba kuna mahali wewe hujapaziba. Amen. Kuna lugha unayotumia hamjaanza kusomana. Amen. Yaani bado hamjakaa sawa. Sio kwamba watoto wale hawaelewagi, wana vichwa na akili. Haya, amekuja wewe unayeelewa, basi mwambukize hizo akili basi. Amen. Si tunawapaga wokovu wanaupokea, si ndio? Wanakaa tu vizuri. Lakini kwenye utendaji wa mambo mengine hawawi sawa. Ni kwa sababu yani yale mahusiano yetu sisi na utekelezaji wao wa majukumu yao ya kila siku haujawa connected na mimi. Yani sijamjengea mazingira ya yeye kuiona yuko mikono salama. Mimi nilipoanza kufundisha hili somo limenisaidia binafsi. Nina house girl wangu saizi nakaa naye, huu ni mwaka wa 6, anaenda wa 7, na house boy. Na hana mpango wa kuondoka. Juzi tu ndo kidogo ameniambia, mama, mwaka huu ukiisha nitaanza kuwaza kuondoka. Imagine unapewa notice ya mwaka mzima. Wewe uliwahi pata hiyo notice? Nikamwambia unaenda wapi na wewe? Akasema basi mama, mimi nahisi utapata shida. Unaona, yani hata hii notice alikuwa anapeleka tu ujumbe wake. Naona utapata tu shida. Mimi naomba tu nibadilishie kazi. Kwa sababu hata wenzangu mbona uliwabadilishia kazi, walikaa na wewe miaka 7 kwa kubadilishia kazi. Na mimi si unibadilishie mama, tutafute mdada mwingine nitamfundisha tu. Hivi unajisikiaje ukifika hapo? Kwa hiyo nikajua hata ile mwaka mzima ule wala sio mwaka mzima, alikuwa ananipanga tu afike kwenye pointi ya yeye kubadilishiwa kazi. Yaani bado hataki kutoka pale, atafutiwe kazi, amsa natamani niwe na mimi natoka asubuhi narudi jioni. Amen. Sasa hili somo linatusaidia, mimi limenisaidia. Kwa na wewe litakusaidia. Utakaa na mtu hatataka kutoka kwako, na wewe utamweka ni sehemu ya familia yako. Tulifika mahali tukamwambia dada, sasa hivi umeshakuwa mwanafamilia. Wanafamilia kuna siku anasema sisikii kufanya kazi fulani, si ndio? Mtoto wake akikwambia si unamwachaga? Nikamwambia dada, na wewe una uhuru kuanzia sasa humu ndani, kama miaka 3 iliyopita. Ukijisikia uweze kufanya kazi siku hiyo dada, la la, tutakuelewa. Wewe ni mwanafamilia bwana. Hebu lala huko bwana. Na mimi anaelewa, nikirudi nyumbani hata kama nimetoka hapa kuhubiri, nikikanyaga tu dada anaingiaga chumbani. Anasema mama karudi. Keshazoea. Mimi nikiwepo dada afanye kazi. Na mimi Jumamosi nikiamua kufua nguo ni zote. Za dada, za kaka zote tupeni hapa, mama atafua. Na wao si wanafuaga za kwangu. Bwana asifiwe. Lakini niambie wewe ulifua mara ya mwisho lini nguo ya house girl? Unaanzaje kwanza? Uchekwe. Umeona eh? Kwa hiyo haya masomo usione kama limekaa sio kilo kilo, lakini linatutengenezea mazingira ya kupeleka injili ya Kristo kirahisi sana. Unakuwa uko sawa, uko vizuri. Yaani hata umwambie Yesu anaokoa hupati shida. Mimi wala sikuwahi kumwambia Yesu anaokoa, wala anaponya, wala anafanya chochote. Nilisema tu mambo tu yampeleke tu, atajipeleka mwenyewe. Kanyanyuka mwenyewe kaenda kwa mchungaji Mjaki. Mama, hapa karibu kuna kanisa kama lile unaloendaga wewe. Nikasema liko wapi?
Kwani yule mchungaji anakujaga hapa hivi, si ndo kama kanisa unalokwendaga wewe? Nikamwambia umelionaje? Nalipenda, nataka niwe kama nyinyi. Nikamwambia nenda kule kule utawakuta watu kama mimi, na yani wala sikuhangaika naye. Yani hutumii nguvu Amina. Yani akusome, akuelewe, ajipeleke mwenyewe msalabani. Hebu bakia kuwa injili tosha. Lakini inakuwa ni ngumu kama una msongo wa mawazo. Utaipelekaje hiyo injili? Unaingia ntita kama zote, unaingia unagomba, yani unafanya. Mimi dada nimempa uhuru wote anaofanya nyumbani. Dada ndio anatupangia tunakula nini. Yaani hata nikisafiri mimi sina shida. Kuna siku nitaka kupika kitu naambia mama, lakini umesahau. Uliniambia hii siku toka mwanzo niwe napika hiki na hiki na hiki. Leo ni siku fulani au leo unabadilisha mama. Naambia dada nilisahau. Hebu tuendelee na ratiba yako. Yaani anapata kauhuru fulani hivi. Yaani mimi wakati mwingine narudi kwake. Ajione hata yeye anaaminiwa. Hasa usimfanye mtoto watu anakaa roho juu. Yaani mguu ndani mguu nje. Ndio maana wanatorokaga. Amen. Mungu na atusaidie. Mimi limenisaidia kwenye kuishi na watu sana. Hata ofisini limenisaidia sana. Kuna watu wanashindikanaga, lakini mimi ninakaa nao mpaka wanakuja kuhama. Kuna mmoja juzi, yani huyo ndo alinifika hapa, Mungu
Nikasema Mungu, sasa mimi nitaishi mpaka ananisumbua. Yaani nilipata mtu ofisini ananitesa, haijawahi kutokea. Yaani mpaka vurugu. Mpaka kuna siku madereva wakaniambia, mama, leo tutakuja kufanya tukio ofisini kwako. Nikasema ofisini kwangu? Eh. Maana tulikuwa wawili. Leo tutakuja kufanya tukio ofisini kwako. Nikasema hapo nikajua wananitania kikajisia hivi. Tumekaa baadaye wakanikumbusha, mwenzio kafika? Naambia hajafika. Wakasema akifika tu tunakuja kufanya tukio. Nikasema tutampiga hadi Yaani alipofika tu anatua, wakasema mama, tukio tumetoka. Mwenzako huyu ana 1 2 3 na wewe. Anakufanyaga 1 2 3. Yaani wakamwaga kila kitu. Wakasema. Sio kama umenielewa. Hata mimi nikaanza kumuonea tena huruma. Nikasema jamani, hii vipi, hebu tokea jambo. Akasema mama, hatutoki. Tulikwambia leo tuna tukio. Hili ndio tukio. Sijawatuma, sijawafanyia chochote. Sasa nikasema Mungu, haya mazingira ya kukaa na huyu mtu yameshaharibika. Namsaidiaje? Hakuna uhamisho, hakuna chochote. Namuondoaje huyu mtu? Au mimi naondokaje? Yaani tunaona mazingira fulani yameshachafuka Hujakosa, ila partner wako ofisini mazingira hayajakaa sawa. Na hamtazamani vizuri hapo, si ndio? Yaani sasa unawaza na hata nikimchekea haamini kama inatoka ndani. Yaani anahisi bado na mimi nina kinyongo naye kwa sababu kitu alifanya sio vizuri. Sasa nikasema Mungu nafanyaje? Hata kuna kazi moja ikatokea, bosi akawa ananitisha mkurugenzi. Yeye akajisahau akamjibu anamwambia niletee hiyo kazi, akasema nikipata muda nitakuletea.
Saa hiyo hiyo bosi alivuta laptop akamwandikia barua kumhamisha.
Yaani wakati mimi nawaza nitafanyaje, yaani yeye ndo akanyanyuliwa akapelekwa mbele. Nikasema Mungu, si huyu jamani? Hivi mnataka niwahubiri Yesu yupi? Yaani hata wewe mtu kazini akikutibua tu,
Mungu ana uwezo wa kumnyanyua.
Halafu huhusiki wewe. Amina. Yaani ni mazingira yake mwenyewe. Alipomaliza tu kujibu akasema hapa ninahamishwa. Yeye mwenyewe. Mimi nikasema unahamishwaje? Yaani kujibu hivi mtu muhamishwe. Akasema nimeshajua, yaani hapa nimeshalikoroga. Nikasema Bwana atakusamehe, hawezi akupeleke wapi saa hizi? Na mkiachia moyo pale wapi? Kesho yake akasainishwa barua na ameondoka. Sijui kama unanielewa.
Tunamtumikia Mungu anayetujali. Amen. Yaani anatujali kuliko tunavyoelewa, anatujali. Anatuthamini kuliko tunavyodhani. Nilisoma andiko moja, mchungaji sijui litakuwa wapi, nadhani Isaya sijui ngapi, utanisaidia. Anasema Mungu anasema nilikuona wa thamani, mwenye kuheshimiwa, nami nikakupenda, nikatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Yaani kuna wakati Mungu mwenyewe, yani neno likutie tu moyo kwamba Mungu anasema alikuona ni nini? Wa thamani, tena mwenye kuheshimiwa. Yaani wewe ni mwenye kuheshimiwa mbele za Bwana. Amen. Mungu anaweza akatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Yaani Mungu akitaka maisha yako yanyoke, ana uwezo wa kutikisa mtu yoyote, wa rangi yoyote, wa kabila yoyote, akaletwa kwenye maisha yako ili jambo lako fulani liende sawa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ni mwenye kuheshimiwa na Bwana. Na anasema Mungu amekupenda. Amen. Sijui nikwambieje. Na kuna andiko lingine hilo nalo utanisaidia.
Linasema kwamba kuna nyakati ambazo Mungu anasema hautaona dalili, anasema hautaona upepo wala hautaona mvua, bali hilo bonde litajazwa maji, nanyi mtakunywa, nanyi na ng'ombe zenu na mifugo yenu yote. Yaani kuna mambo mengine Mungu hana haja ya kutupa dalili ya mvua ni mawingu. Bwana asifiwe. Yaani Mungu mwenyewe anawezaga akafanya. Katika hali zako hizo hizo za sintofahamu, kuna kitu Mungu anaweza akafanya. Kwamba sio lazima usome sana au uwe na pesa nyingi sana, ila Mungu anaweza akaleta ufahamu mkubwa wa kufanya mambo makubwa zaidi ya msomi. Na anaweza Mungu akatengeneza mazingira ya kukupa ufahamu mkubwa wa kuanzisha kitu kikakuletea utajiri mwingi kuliko unavyodhani. Bwana asifiwe. Mungu yeye hahitajiki dalili. Anasema na hatutaiona hiyo dalili ya mvua wala upepo. Amen. Leo asubuhi tuliamka kulikuwa na giza giza asubuhi. Mimi nikasema hii mvua sijui itanyesha. Lakini si unaona ilivyopotea. Ghafla ikapotea. Na upepo ukatokea. Kwa hiyo mvua haikuja na dalili haikuja. Kwa hiyo hizi ni dalili zetu za nje. Lakini kwa Mungu unaweza usione hivyo vyote na mvua ikanyesha. Amen. Sio mvua hii tunayoisema hii, yani mvua ya maisha, baraka za maisha, kuinuliwa kimaisha, kustawishwa kimaisha, kukwamuliwa kimaisha na kiroho. Yani Mungu anaweza akakuchomoa hapo, akafanya akatengeneza mazingira yake, akakupeleka mahali ambapo unasema nimefikaje hapa. Amen. Huyo ndio Mungu tunayemwamini. Amen. Haya, sasa kabla tujaenda kwenye magonjwa, jua siku hizi linawaka, sijui hata ni saa ngapi? Saa 12. Ninaomba niruhusu maswali machache. Karibu. Naomba apewe maiki.
Amina, Bwana asifiwe.
Amen.
Mwalimu, tunashukuru kwa somo zuri, lakini pia idara ya wanawake tunashukuru kwa kuletea mwalimu mzuri. Swali langu mimi liko kwenye zile asilimia ulizozitaja kwamba kuna asilimia 26 kati ya mke na mume wanapoachana. Mimi naona kama zimekuwa asilimia ndogo sana, sijajua imekuwa ni sijui, labda swali langu lile kwamba mtumie vigezo gani kutambua hiyo ulioisema. Maana inataka kuendana na mtu anapobadilishiwa masaa ya kazi, kwamba mtu anaweza kaumia zaidi anapompeleka mtoto shule kuliko anavyoumia anapoachana na mke wake au mume wake. Hilo la kwanza. Kwenye swali la pili kwa umumo kwamba anayeumia zaidi ni yupi sasa? Kwa sababu anaweza kaachana kosa likawa mwanamke au mwanaume. Sasa yule naye anayeachwa naye anaumia kwa hizo asilimia 26 au inakuwaje?
Yeah, labda nianze kujibu la mwisho. Wote wana hizo asilimia. Hata yule aliyesema anakuacha wala hayuko salama. Yaani kwa Mungu hayuko salama na yeye mwenyewe hayuko salama. Amen. La pili, hizi asilimia zimepimwaje? Kuna watu kaka wamesomea haya mambo. Kuna vitu vingine nimevileta kama vilivyo. Amen. Hapo hapo naomba nirekebishe kidogo. Kumpeleka mtoto boarding uliyekuwa unaandika ni asilimia 59 pale, lakini kuhama kanisa ni asilimia 60. Amen. Kwa kuhama kanisa ndio kitu kikubwa kuliko. Inazidiana kwa asilimia 1. Amen. Sijui kama nimekujibu. Wataalamu ni kama vile wanasema mtu unaweza ukamwona kama hayuko sawa au akafanya tukio, unasema akapimwe akili huyo. Umeona eh? Hasa ukiniambia wanapimaje akili, inabidi tuende kwa wataalamu watuambie na vipimo vyao, kipimo hiki kikikuwa hiki, hii ikawa hivi, kwa akili asilimia, vitu viko kitaalamu pale. Ni wataalamu wamesomea hivi vitu, wanasayansi. Amen. Kwa nje unaweza usielewe, lakini kwenye vipimo vya kitaalamu ndio vinavyoonyesha. Yeah. Swali lingine? Nashukuru hakuna maswali. Tuendelee kidogo nimalizie, au kuna swali mwenyekiti? Hamna. Haya, nimalizie na magonjwa yanayoweza yakasababishwa na msongo wa mawazo. Kuna vidonda vya tumbo, Tunaita ulcers. Tasoma Zaburi ya 102 mstari wa 4. Maandiko yanasema, moyo wangu umepigwa kama majani na kukauka, nami nikasahau kula chakula changu. Kwamba mtu ambapo anakosa kula chakula kwa muda mrefu, tuseme unapokula chakula kuna acid ambayo huwa inatokea mwilini, tumboni, inakuja tayari kumeng'enya chakula, yaani kusaga chakula kiendelee na matumizi katika mwili. Lakini sasa usipokula chakula muda mrefu, ile acid inakuwa inakosa kazi ya kufanya, inaanza kukutafuna wewe mwenyewe. Sasa itaanza kula mfuko wa chakula, itakula utumbo kulingana na muda ambao wewe hujapata chakula muda mrefu. Kwa haya mambo yapo na Biblia inatambua kwamba kuna nyakati moyo ukipigwa unasahau kula chakula na unakuwa umekauka. Amen. Mwandishi wa Zaburi anatuambia 102 mstari wa 4. Lakini pia kuna magonjwa ya moyo. Zaburi ya 103 mstari wa 3 inasema, akusamee maovu yako yote na kukuponya magonjwa yako yote. Kwa hiyo magonjwa ya moyo ya aina zote, iwe ni valvu, iwe moyo mkubwa, iwe tundu kwenye moyo, aina zote za magonjwa ya moyo, pressure kuwa juu, pressure kuwa chini, yani hivyo vitu vyote, bado tunaye Mungu ambaye anaweza akatusamee makosa kama ambavyo ametusamee dhambi, lakini bado ana uwezo wa kutuponya. Kwa haya magonjwa mara nyingine yanaweza yakasababishwa na msongo wa mawazo, sio mara zote. Kuna sababu nyingi za kuleta magonjwa. Wakati mwingine ni vyakula, wakati mwingine ni mambo ya lifestyle, lakini kuna wakati mwingine ni kwa sababu ya msongo wa mawazo. Kuna maumivu ya kichwa kama ambavyo nilisema, kuwaza sana, unakosa muda wa kupumzika, kwa hiyo lazima unakuwa hujapumzika, kichwa kinachoka, kinaanza kuuma. Lakini kuna kubadilika sura au tuseme kukunjamana. Yaani mtu ni kijana anaonekana mzee. Shangaa, kuna mtu mmoja alikuwa anasema, sijui utafiti kaufanyia wapi, akasema kuchashangaa vijana wetu siku hizi wanakosa kazi, ukimuona huelewi kijana mtu mzima, yani huelewi kwa sababu amewaza, amechoka, haelewi, yeye mwenyewe hata hajui. Ukimuuliza miaka hata 30 haijafika, lakini unamwona kama na 40 hivi. Si kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu anawaza, kuna mambo hayajakaa sawa. Bwana asifiwe. Lakini sisi tunaelewa maisha yetu hayajafungwa kwenye kuajiliwa. Amen. Mungu anaweza akafanya chochote na sisi. Ukijilimiti kwenye kuajiliwa, lazima ukonde, lazima ukauke, lazima uso kunjamane, lazima uzeeke. We mwambie Mungu, niko hapa, naposoma ulikuwa unaniona, nimeenda shule, Mungu kanipa na akili nikafaulu, nimemaliza, haya mambo yenyewe ndo haya, sielewi, unataka nifanye kitu gani? Amen. Mungu ana vitu vya kufanya na sisi. Hatujawa wabaya kiasi hicho na Mungu wetu. Amen. Ukisoma katika Samueli wa kwanza 1:18, wakati Hana amekosa mtoto kwa muda mrefu, hii nayo kwake ilikuwa ni stress nyingine. Maandiko yanasema uso wake baada ya kuwa amejibiwa sasa kwamba atapata mtoto, ukisoma ile 1:18, maandiko yanasema uso wake haukukunjamana tena. Amen. Yaani baada ya mpito lote jibu linakuja kutokea, uso wa Hana haukukunjamana tena. Kwa hata kama tulikuwa tunamuona Hana katika hali ya uzee, lakini akipokea jibu na uso unakunjuka. Lakini kuna hali ya kutamani kufa, huu nao ni ugonjwa. Kuna watu wengine wakati wote anatamani kufa. Hautakuwa wewe wa kwanza, ni kwa sababu ya stress unazopitia. Yalimkuta Eliya. Bwana asifiwe. Wakati ule amekaa chini ya mletemo, anatamani akajiombea roho yake afe. Maandiko yanatuambia katika Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 4, maandiko yanasema lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, e Bwana, uondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Yaani alijidharau, akafika mahali pa kujikatia tamaa, akajiona kwamba yeye si kitu, si chochote. Anaupitaje wema wa baba zake kwanza? Anahisi kama wale walikuwa wema, yeye ni nani? Amevunjika moyo.
Na anajiombea kufa. Kwa hii nalo ni tatizo, huu nao ni ugonjwa. Kuna watu wengine ni wepesi sana wa kusema heri kufa bwana. Kwa hiyo mtu ana maneno hayo ya kusema yako mdomoni, jua kwamba kuna maeneo anayopitia ni magumu, yamemchosha. Ndio maana hilo neno haliishi mdomoni kwake. Jamani, tuna jamii tunaoishi nao. Tukisema hivi hatumaanishi tunajifunza somo kwa ajili yetu wenyewe, ni kwa ajili ya jamaa zetu tunaoishi nao, majirani na watu wengine tunaofanya nao kazi. Kwa hiyo unajifunza uelewe, ujue jinsi ya kumsaidia au kujua huyo mwenzio anapitia kipindi gani. Na kuna matatizo mengine ya matatizo ya figo. Figo, stress pia inaua figo. Kwa hiyo stress jamani sio kitu kidogo. Unaweza ukashangaa unaanzishiwa dialysis hivi hivi kwa sababu ya msongo wa mawazo. Ni kweli sababu zingine zipo za kuua figo, lakini bado hata msongo wa mawazo unaua figo. Kwa tuwe makini. Na kuna matatizo ya kukosa usingizi, huu nao ni ugonjwa. Kuna watu wengine hawanaga usingizi. Yaani anawaza usingizi unapaa, asipopata jibu lake na usingizi hauji. Yaani maisha anataka yabebe yeye. Nguvu ya kumwachia Mungu mambo yake afanye inakuwa haipo. Mungu na atusamehe. Kuna kiharusi ambayo ni stroke. Ukiwaza sana, mishipa ya damu ikipasuka, damu ikavilia kwenye ubongo, lazima utapata stroke. Amen. Kwa hiyo tupunguze mawazo. Ukiwa na jambo hakikisha umelitatua. Lakini kuna mfadhaiko wa moyo. Ukisoma Zaburi ya 38 mstari wa 6 mpaka wa 8 inasema, nimepindika na kuinama sana, mchana kutwa nimekwenda nikihuzunika. Maana viungo vyangu vimejaa homa, wala hamna uzima katika mwili wangu. Nimedhoofika na kuchubuka sana, nimeugua kwa fadhaa ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mambo katika maisha unayapitia, unahisi homa. Nilikuwa nimesema pale mwanzo, ukiwa na stress unaweza kuamka mwili wote unauma. Amen. Na ukiwa na stress unahisi kudhoofika. Yaani ukiwa na jambo lako unalipitia, hata ujasiri tu wa kawaida unakuwa huna. Yaani unahisi, yani unaona kama vile jambo lile linachukua nguvu yako yote, ujasiri wako wote, kujiamini kwako kote, yani ule ukakamavu wako wote unaishaga ukiwa na msongo wa mawazo. Lakini usipokuwa na msongo wa mawazo, unashangaa hata ujasiri mtu unakuwa nao. Unaweza ukakabiliana na jambo, hupati mfadhaiko. Jambo likitokea unajua jinsi ya kutatua, unasonga mbele. Na ugonjwa mwingine ni simanzi na kulia. Kwa hiyo huu nao ni ugonjwa. Kuna watu wengine ni wepesi sana wa kulia. Jambo dogo sana ameshalia. Akienda msibani anaanza kulia, hajajua hata ni msiba wa nani. Kwa sababu hiyo nao ni tatizo, ni msongo wa mawazo. Yaani yule mtu aliyekufa miaka ile hajamsahau mpaka leo, amemshikilia. Tushazika, tushamaliza, yeye bado anaye. Kwa hiyo pia inatuleteaga shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Natamani nikuambie kwamba nimemaliza, lakini natamani nikuambie kuna faida za kulia machozi. Amen. Hapa umekuja kulia machozi kama ugonjwa, lakini pia kuna wakati ukipata shida au umepata msiba unaruhusiwa kulia, tena ulie sana. Lia, halafu itakwenda itakata tu yenyewe. Lakini usipolia utalia muda mrefu. Lakini ukiruhusu kulia utalia siku ya kwanza, ya pili unashangaa umekuwa uko sawa. Bwana asifiwe. Kwa faida za kulia ni kama zifuatazo nitakapokuwa nakwenda kumaliza. Kulia machozi kunaondoa sumu mwilini. Amen. Unapolia machozi, machozi yana kemikali ambazo ni sumu. Kwa hiyo unapolia kwa njia ya machozi unasaidia kuondoa sumu mwilini. Na maana usingelia jambo hilo lingeweza kukuletea madhara. Aidha ungeendelea kuwaza ukapata vidonda vya tumbo au ukapata pressure, ukapata stroke. Yaani kila kitu kina faida yake na hasara yake. Lakini machozi pia yanasaidia kuondoa uchungu, unakufanya unakuwa huru. Ukipitia shida ukalia, si unashangaa baada ya hapo uko vizuri. Yaani kwamba ule uchungu wote umeubwaga, umeisha. Lakini Kulia kunaondoa hasira. Ukikasirika ukalia, ukimaliza kulia unashangaa na hasira imepungua. Hata kama ilikuwa 100%, imeshuka na kuwa labda 10 tu. Hasira zinapungua. Lakini kulia pia ni njia mojawapo ya kusema mambo mengi kwa muda mfupi. Unajua mtu ukimkosea, badala ya kuambia hivi unajua umenikosea, ulipofanya 1 2 3 sijapenda kabisa. Hivi yani akakupa hadithi nyingi. Lakini mtu kamkosea akalia. Yani wewe ndio unaanza kujua hapa anamaanisha hiki nilichofanya sio. Yeye hasemi, unajijibu mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tusisababishe watu wakalia. Ni mbaya pia. Lakini pia kulia ni sehemu ya mawasiliano. Mtoto akilia tunajua kuna shida. Mtu mzima akilia tunajua kuna shida. Amen. Yaani ni wasilisho. Lakini pia kulia kunamsaidia mtu kutafakari. Hakunaga mtu analiaga moja kwa moja bila kustop. Watu wanaliaga alafu wanakata. Anatulia alafu atalia tena baadaye. Kwa pale anapotulia anatafakari. Hivi hiki nilichokipitia. Atalia tena. Anavurudi kuwaza tena. Yani ile nguvu ya maumivu huwa inaendelea inapungua na kupungua na kupungua. Ndio maana itafika mahali hata kulia halii tena. Hata ukimwambia unajua mwaka juzi ulifiwa na mume wako. Yaani unasema hey, alikufa bwana, na kusimulia ilivyokuwa, alivyoenda mazishini. Lakini sio siku ya msiba akakwambia, ukamwambia unajua umefiwa na mume wako. Sasa nataka kupiga kibao. Yaani hata kuelewa. Lakini muda unavyozidi kupita ni kwa sababu alilia, lile jambo linapita, linasahaulika. Yaani muda unavyozidi kwenda na jambo linaisha, kwa sababu alijipa nafasi ya kutoa dukuduku. Lakini pia kulia kunasaidia uso kuwa mkunjufu. Jiangalie tu hata wewe ukitoka kwenye maombi, unajiona umekuwa kijana, si ndio eh? Lakini usipokuwa muombaji unazeeka. Kwa sababu tukiomba si tunaliaga jamani. Kuna mtu anaombaga kavukavu humu ndani hawapo. Tena wa Magomeni. Bwana asifiwe. Amen. Sasa anailia kwa machozi na anailia kavukavu. Anailia kavukavu anazidi kuzeeka, anailia kwa machozi anazidi kukunjuka. So unajua kuna watu wengine wanaliaga ndani ndani. Yaani anajaribu ku maintain ile personality asionekane na yeye amelia. Unaona eh? Kwa anagugumia anagugumia yani kwa hiyo anazidi yani ana sio nisemeje, nadhani mnanielewa. Kwa ufupi sana nitamani uelewe pia kulia nako ni dawa. Amen. Na kulia kuna faida. Lakini kila kitu kinatakiwa kifanyike kwa nini? Kwa kiasi. Sio kwa sababu tumekuambia kulia ina faida ndio unajirusha wewe. Unalia niacheni nilie. Yaani unakuwa unalia haina hata kiasi, haipendezi pia. Amen. Kila kitu kinakuwa na kiasi. Kabla sijasema nimemaliza, naomba nitoe nafasi ya swali la mwisho kama lipo, na mtanisamee nimeongeza muda. Karibu. Sauti yako inaweza ikasikika, wewe ni kijana. Amen. Ah, kumbe haisikiki, subiri maiki.
Kwanza nimshukuru mwalimu kwa namna alivyoliwasilisha somo, tumelielewa vizuri. Nilikuwa na swali katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni jinsi ya kukabiliana na msongo. Hapa hasa kwa wanaume. Wanaume tunajifahamu ya kwamba tuna changamoto ya kutokuweka mambo yetu wazi. Sasa katika pointi yako ya kwanza ulisema lazima ujikubali kuwa una msongo wa mawazo. Sasa hii changamoto tutaiondoaje sisi wanaume? Kwa sababu unaweza ukawa una msongo wa mawazo lakini kuiwasilisha sasa ikawa ngumu kutokana na dhana tulizojengewa ya kwamba mwanaume inatakiwa ukae na kitu kifuani usikitoe. Lakini jambo lingine katika faida ya kulia, pia kuna dhana ambayo wanaume tumewekewa ya kwamba bana, wewe ukilia utaonekana ya kwamba sio shujaa. Kwa namna gani tunaweza tukakabiliana ili tuondoke katika msongo huo wa mawazo? Kwa sababu imekuwa changamoto. Unaweza ukawa una changamoto ndani ya familia, labda umeoa, lakini lile jambo Kwa sababu ya yule wanaume, unashindwa kulitoa kwa sababu ya yule wanaume. Asante.
Amen. Mchungaji pia ataongezea, lakini mimi ninavyoelewa, kwa mfano, hebu rudia la kwanza nijibu vizuri. Hebu rudia kwanza la kwanza. Aha, kwamba kama una jambo kwa nini unashindwa kuliwasilisha?
Ya kwamba
Unakoma nalo kwa sababu wewe ni mwanaume. Okay. Sasa iko hivi, kuna wanaume wanaweza kukomaa na mambo yao na wakayasolve na mambo yakaenda sawa. Na shetani akajua huyu simuwezi na sitampelekea shida zangu za kijingajinga tena. Na inawezekana wanaume wote kuwa hivyo kwa sababu wote wana Yesu. Bwana asifiwe. Lakini kuna nyakati ambazo unahitaji msaada, tunahitajiana. Amen. Sasa tuachane na zile dhana potofu za kimila, labda za kikabila fulani. Labda nikupe mfano mdogo tu. Sisi mchungaji wetu ni Mmasai. Anatuambiaga kabisa sisi ni Wamasai, Wamasai hatuliagi. Lakini simuona mimi mchungaji wenu ninavyolia, anaanza kufuta machozi mbele yetu. Nimelia mimi, yaani hapo tumetoka kwenye maombi mnaanza tena kucheka. Yaani anatuonyesha kwamba mbele za Kristo, ukiwa mbele za Bwana jibwage, lia. Huwezi kulia kwa watu, kalie kwa Mungu wako basi. Amina. Yaani hata Yesu anasikia na atakusikia haraka sana kuliko watu na kukuelewa haraka sana. Lakini mimi nadhani wakati mwingine sisi hata kama ni wanaume bado sisi ni binadamu. Amen. Na sisi tunapitia changamoto kama kawaida. Na wakati mwingine ni aina ya malezi. Kuna watu wengine walivyolelewa, anafika mahali fulani anafikiri lazima aishi kama alivyolelewa. Kwa tunatakiwa kadiri tunavyoendelea kukua, tujue kwamba na akili zetu zinakuwa, zinapokea mambo mengine mazuri zaidi. Kwa kuna vitu vingine katika maisha lazima niwe naendelea, vingine na vitupa, vingine na vibeba katika safari ya maisha. Na hii huwa inaleta shida kwenye ndoa. Watu wanapooana, anadhani amemwoa yule binti alivyokutana naye ana miaka 26, yeye ana 28. Anafikiri zile tabia ndo zile zile za kufa nazo. Kumbe huyu binti anakuwa na yeye anakuwa. Kwa kuna vitu kwa dada vina develop na kwako vina develop. Hasa wote mnakuwa. Unapokuwa unakuwa kiakili, unakuwa na kimwili pia, unakuwa na kiroho pia. Yaani unakuwa maeneo yote. Kwa hiyo kadri unavyokuwa na kupokea vitu vingine vipya vinakujengea ukomavu. Hasa vikikujengea ukomavu, lazima uelewe kama ninakomazwa na Kristo, lazima kuna vitu vingine ambavyo nilidhani ndo aina fulani ya maisha, lazima na vidrop na viacha. Kwamba hiki hiki achana nacho. Mimi mwanaume nisilie kwa sababu gani? Yesu mwenyewe alilia na mimi nitalia tu. Tena leo nakaa mbele kabisa naongoza praise na nitalia pale mbele wanione. Yaani unakoma nalo, unalia na unalia na shida inaondoka. Lakini ukishika ni kawaida nitakuwa mimi mwanaume vipi? Utateseka mwenyewe, utajitesa. Mchungaji atajazia. Lakini swali lingine umesema namna ya kukabiliana kwamba, au nimejibu mawili kwa wakati mmoja. Najihisi kama nimejibu yote. Hadi muuliza swali haelewi. Muuliza swali si kama la pili limeguswa. Yeah. Lilikuwa la kulia na lilikuwa la kuongelea mambo yako, labda kuwasilisha jambo lako. Lakini wakati mwingine labda tushauriane. Mungu ametupa walezi. Bwana asifiwe. Ametupa walezi, tuna wachungaji. Amen. Tuna mama mchungaji. Amina. Sasa hivi utasema sijawazoea, haya kanalo komanalo, Roho Mtakatifu akusaidie. Lakini haya basi utakapokuwa umemzoea, hawa ndo watu wetu, ndo wazazi wetu wa karibu. Amen. Yaani ukiona uko mbali na mchungaji ujue sasa wewe labda una tatizo lingine. Amen. Yaani mchungaji wako, mimi mchungaji wangu huwa anajua. Yaani hata nikichelewa kanisani, hata nisipoenda, lazima nimwambie mchungaji leo siji. Yaani awe ana taarifa zangu, namchukulia kama mzazi wangu. Bwana asifiwe. Yaani taarifa zangu anazo. Leo niko Magomeni anajua. Na anajua sio amejua leo, yaani alishaambiwa, nilishamwambia mapema. Unaona? Yaani usijitese katika maisha. Sisi ni ndugu, tunachukuliana. Sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Kuna maeneo mkono unaishia, kuna maeneo mguu utakupeleka. Kuna maeneo jicho litaona, kuna maeneo mkono utatenda. Kwa hiyo sisi kama viungo, ukijua kiungo fulani kitanisaidia mahali fulani, tunasaidizana. Vyote ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Karibu mchungaji, ujazie na kuna swali lingine.
Swali la mwisho jamani, amina.
Amen.
Mimi nataka utusaidie, sijui tuite teknolojia au vipi. Siku hizi kuna watu wanakodiwa kulia misibani. Wanalia mpaka wanagaragara. Sasa mwisho wa siku hivi huyu mtu ambaye hajafiwa kweli ila analia kama amefiwa, haina madhara yoyote, maana aliyefiwa ananyamaza. Kwa hiyo anabaki na kitu ndani. Alafu huyu ambaye amekodiwa ndo analia mpaka yani kupitiliza. Sasa swali langu, huyu anaelia kwa kukodiwa na hajafiwa ila tu kalipwa alie, haina madhara yoyote kwenye msongo?
Aha, okay. Mimi niliwahi pata shida na hilo swali pia, na mimi ilibidi niulize kwa sababu nilijua kuna siku nitakutana nao. Nikajibiwa kwamba kumbe hao wanaolia wakati mwingine waigizaji kuna dawa wanazopaka. Yaani kuna zile dawa wanazopaka zinamsababisha kulia. Utakuta mtu mwingine yani kidogo tu ameshalia chozi liko hapa, si unaona eh? Yaani kuna watu wengine wanatumia dawa huku mdomoni sana, kama maneno tu na sauti. Hivi mimi chozi likitoka ndashindwa kukuundia maneno, unanilipa nije nilie kwa niaba yako? Siwezi kukosa neno la kusema, si ndio? Jamani babangu sijui nani amefariki, si ndio? Natafuta tu yale maneno, nani amekufa, alikufaje, ilikuwaje, ulikuwa unamtegemeaje? Napata zile data zote ninazo. Nakaa chini naanza. Najua baadaye kuna mshiko, si ndio hivyo? Yaani biashara imeisha. Sasa madhara baadaye yatatokeaje? Kwa sababu huu kwanza ni uongo. Si ndio mchungaji? Yaani ni dhambi pase, ni dhambi ya uongo. Yaani unajipa uchungu ambao sio. Na sawa jamani, tunatafuta kazi tufanye, lakini kuna aina ya kazi lazima Mungu aseme, si ndio? Hebu tusiwajibie wanaojiliza. Naogopa sana kuwasemea. Jamani, naomba niseme hivi, wakati mchungaji anakuja kumalizia hayo majibu mengine, niseme kwamba nimejaribu kufupisha somo. Mungu awabariki, na najua kutakuwa kuna maswali mengine, lakini nitajitahidi kufanya nitakavyofanya muweze kupata nakala chache. Nitamwachia mchungaji nadhani Jumapili. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huko kwenye nakala ndio utakutana na mambo mengine ambayo nilikuwa siyasemi, lakini utakutana nayo, na maandiko ambayo nilikuwa sijayasema utayakuta huko, utayasoma. Mungu awabariki. Karibu mchungaji.
Makofi mengi sana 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 sana. Bwana asifiwe. Kwa muda mfupi, lakini mambo yamekuwa ya maana kubwa. Tunakushukuru sana mtumishi wa Mungu Mama Mgaya, tunakushukuru sana sana sana. Kwa wale ambao wamekuwa sio wavivu wa kuandika, tumetoka na vitu vingi sana. Tumeandika mambo mengi mengi mengi. Somo hili ni la muhimu kwa sababu ni la maisha ya kila siku. Na kila mtu humu ndani ana aina yake ya stress. Limetusaidia kufahamu stress ni nini na namna ya kuzikabili zile stress ambazo tunazo. Changamoto kubwa tumeiona kwa wanaume, na wanaume tupo wachache humu. Basi tutajitahidi tutafute namna ya kuwakusanya wanaume ili na sisi tufundishwe namna ya kumanage stress zetu. Wanaume wanakufa sana, tunakufa kwa haraka kuliko wanawake. Kitu kinachotuua wanaume ni namna tunavyo manage stress zetu na namna wanawake wana manage, tunatofautiana. Zile management, namna mwanaume anakabiliana na stress na namna mwanamke anakabiliana nazo ni tofauti. Vile mama anakabiliana nazo zinamsaidia kumuongezea hatari nyingi za kufupisha maisha. Sisi tunavyokabiliana nazo zinatufupisha maisha. Hiyo ni changamoto kubwa. Kwa nafi stress management tunahitaji kupanga muda wa kukaa na wanaume na kujifunza zaidi namna ya kumanage ili tusiondoke mapema duniani. Lakini tujitahidi kushare zile feelings zetu. Nafikiri mtu wa kwanza anaweza kumsaidia mwanaume aliyeoa ni mke wake. Awe mtu wa kwanza kumpa msaada wa kutoa zile feelings mbaya zinazoweza zikamsumbua. Sasa mwalimu, shida jamii yetu na yenyewe hii ina changamoto.
Tunapotaka kuwa na watu tunashiriki kisha mambo yetu kwao. Watu mafriji yao hayagandishi. Yaani kuna watu friji haligandishi kabisa. Yaani unasema ngoja sasa nikapumue. Katika kumanage hivyo sasa unajitaka ni umanage hizo stress. Yaani unaamka tu umesimulia, unampa kisogo kashaondoka. Walikuwepo watu watatu wanamuomba Mungu, ni marafiki, nilisimuliwa hiyo story. Mmoja akasema jamani, naombeni mniombe. Wapo kwenye maombi wanataka kuombeana. Mmoja akasema naombeni, yani mniombee mimi mwenzenu nina tatizo. Kwa mniombee. Wa kwanza akauliza tatizo gani? Akasema mimi jamani mwenzenu hata nikiona tu sketi wameianika ikipeperuka hivi mwenzenu napata shida. Hebu niombeeni hiyo roho. Sketi tu inapeperuka kwenye kamba. Haya, na wewe wa pili mkasema mimi mwenzenu hela. Yaani pale kanisani nikiona wanatoa sadaka huwa natamani nikachukue lile kikapu niondoke nalo. Naombeni mniombee. Mwingine akasema jamani mimi mwenzenu maneno siwezi kutunza maneno. Yaani hata haya mliyosema ndio hivi naondoka sasa. Ndio hivi sasa naondoka nayapeleka. Dunia ina mambo yake. Kwa hiyo tuyachukue haya, na nafikiri tutawatafuta wanaume. Mzee Champonda yupo, mchungaji Kipwate na katibu mchungaji Martin na wengine. Wanaume tunahitaji kusaidiwa sana kwenye kumanage stress zetu. Lakini tunashukuru sana mtumishi wa Mungu kwa somo zuri. Mungu akubariki sana. Tumpigie tena Bwana Yesu makofi. Mimi naomba nishukuru kwa utayari wako mama kuacha shughuli zako na kusikia ombi la wamama kwamba wangehitaji kitu hiki cha muhimu. Ukiona maswali yetu yamekuwa machache, maana yake tumeelewa. Hatujakanganyika, limeeleweka na umefundisha vizuri. Na tutakapokuhitaji tena siku nyingine kwa jambo, nafahamu Mungu amekujalia vipawa vingi na mambo mengi. Kwa wakati mwingine usisite kuwa tayari kutuhudumia. Mtumishi wa Mungu huyu atatuhudumia Jumapili, atakuwepo hapa. Nikuhamasishe kuwahi ibada ya kwanza, nikuhamasishe kuwahi ibada zote, kwa sababu Mungu amempaka mafuta, atatuhudumia tena. Bwana Yesu na asifiwe sana. Baada ya kusema haya, naomba nimlete mwenyekiti, tuendelee na taratibu. Andaa sadaka yako nzuri sana ambayo Mungu amekubariki nayo sasa. Na wakati mwenyekiti wetu mzuri anakuja, wewe utakuwa umeandaa sadaka mkononi mwako. Na kwa kuwa hili ni wiki lao, huyu ndio mchungaji wa wiki na timu yake. Kwa sisi tupo chini ya maongozi yenu. Karibu sana mwenyekiti, na Mungu akubariki. Wajumbe, si mmebarikiwa na somo? Mbona muitiki vizuri? Wangapi mmeelewa elewa? Haya, naomba niwaulize mwe wa kweli. Wangapi umetoka na kitu hapa? Yaani unasema la, afadhali. Mikono juu. Wote nyie mmetoka na kitu. Kweli watu wa Mungu? Mimi mwenyewe nimejifunza, mtoto wangu nimemhamisha shule. Akati anafundisha nimemwazia wala watoto wangu watatu wote. Nikasema la. Na hiyo inanifanya kesho nifanye ziara kwenda shuleni, nikaonane na walimu wake, alafu niongee nao, tutengeneze mazingira mtoto zile asilimia zipungue. Na shule leo nimeenda shule mojawapo, nikashukuru Mungu, kumbe limenikutilizia humo kwenye somo, napunguza hiyo taabu ya watoto kuhama, kumbe ni mbaya. Na hii ya kuhama kanisa hii, msihame, semeni amina, kwa sababu ina madhara 60%. Ni kubwa sana hiyo, sio ndogo. Kaaga hapo hapo, zimu ilikujualo halikuli likakwisha. Amina watu wa Mungu. Sasa mazimu yote haya yanakujua, hata kama mimi sikujui, haya mazimu yote yanakujua. Si upo salama? Nimetumia msamiati, semeni amina. Haya, njoo mwenyekiti. Ulikuwa usogei ndio maana nilikuwa naongea. Haya, ubarikiwe mama.
Bwana Yesu asifiwe.